Karibuni ndugu zangu katika siku hii ya leo tena tunapoendelea na mwendelezo wa kujifunza masomo yetu haya ya UAMSHO, na tumekwisha kutazama katika utangulizi, na katika utangulizi kuna vipengele kadhaa ambavyo tumeweza kuviangalia. Jambo ambalo Bwana analihitaji sana katika kanisa lake la kipindi hiki cha mwisho ni UAMSHO, kanisa liweze kuamka, na anakusudia kanisa lake liamke walau kidogo tu kuweza kutambua ukaribu wa matukio yanayokaribia kuipata dunia yetu. Na hivyo tunapoamka, Bwana anahitaji kutuambia jambo lingine kwamba tunapaswa kumjua yeye kikamilifu, uhusiano na yeye, kujenga urafiki na yeye. Lakini hatukuona namna gani ya kujenga urafiki na yeye, ila tuliona kwamba wale watakaookolewa ni wale tu ambao wameweza kutengeneza mahusiano na nani? Na Mungu. Na wale watakaopotea ni wale ambao wameshindwa kutengeneza mahusiano na Mungu. Kwa hiyo wewe mpenzi mtazamaji unayefuatilia, kama ni mara yako ya kwanza kutazama hili somo, basi nikusihi kwa huruma zake Mungu kwamba hakikisha unalisikiza somo lililopita ili uweze kujua tunaelekea wapi, maana ni masomo ya mwendelezo. Ni vyema ukatazama tulikotoka na tuliko sasa na pale ambapo tunapoendelea. Na hakikisha kwamba una Biblia yako, una daftari pamoja na kalamu ya kuandika mafungu pamoja na nukuu zitakazokuwa zinatolewa katika kipindi hiki. Na tujaribu kuona kwamba matukio yanayokaribia kujia ulimwengu hivi karibuni ni kama mchezo wa nini? Wa pazo. Kwa wale ambao kuweza kusikia, mchezo wa pazo ni mchezo ambao unapewa picha husika, alafu ile picha inakuwa imekatwa katika vipande kadhaa. Hivyo vipande jukumu lako wewe kuviunganisha hadi upate picha kamili. Kwa hiyo tumeweza kuona baadhi ya vitu mbalimbali, tumetazama namba mwaka 2024, tumetazama mwaka 2020, tumetazama mwaka 2030. Hivyo vyote ni vipande katika hii puzzle, vina sehemu yake hivyo. Kwa hiyo kuna wakati fulani ambapo vinapokuwa vinawekwa hivyo vipande kwenye meza ni kama vile unakuwa hupati picha kamili, lakini kwa kadiri ambavyo vinavyoanza kupangwa vipande hivyo ndipo unaanza kupata picha kamili, unaanza kupata picha kamili. Na leo tutatazama picha ni nini. Kitu kimoja tunachokihitaji ni kujenga uhusiano pamoja na Mungu katika kipindi hiki cha mwisho, kujenga uhusiano kama unavyoweza kuona hapo, kujenga uhusiano na Mungu. Basi nikualike popote ulipo, unapoweza kupata nafasi, tupige magoti tuombe, ndipo tuanze somo letu la siku hii ya leo. Karibuni. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa kutupatia fursa nyingine hii ya kuweza kujifunza. Tumesogea miguuni pako. Tunachohitaji Bwana, uendelee kutuamsha na kutupatia kile ambacho unahitaji kuweza kutupatia. Tunafahamu kwamba kama kanisa tumelala, na hivyo tunahitaji UAMSHO, na UAMSHO unatoka kwako, na hatuwezi kuamka isipokuwa tumepata Roho wako Mtakatifu ambaye ataenda kulainisha mioyo yetu, kulainisha akili zetu na kutupatia uwezo wa kuendelea kujua Mungu wa mbinguni kikamilifu. Tumeona wazi kwamba wale wote watakaopotea ni wale tu ambao hawakujui wewe, na watakaookolewa ni wale tu ambao wanaokujua wewe. Tusaidie kwa dakika hizi tulizo nazo za kujifunza, mimi pamoja na ndugu tulioko hapa, pamoja na wasikilizaji wanaotazama na wanaosikiliza pia, kwa pamoja tuunganishe kama kundi moja, utusaidie tuweze kuimaliza kazi katika kipindi hiki cha mwisho. Tunajua unatafuta timu ya wanaume na wanawake watakaoshirikiana nao katika kizazi hiki cha mwisho ambacho ni kidhaifu kimwili, kiakili na kiroho kuikamilisha kazi. Utujalie Baba yetu mwema, kupitia jina lake Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amina. Amen. Ndugu zangu, tutatambua wazi kwamba katika kipindi hiki cha mwisho Bwana anachukua timu ya watu ambao ni wadhaifu, wadhaifu kimwili, wadhaifu kiakili, wadhaifu pia kiroho. Na tunatambua wazi kwamba katika michezo yote duniani kama mchezo wa mpira, michezo ya ngumi na michezo mingine mingi, huwa wale viongozi wa hiyo michezo katika nyakati za mwisho kabisa wanapotafuta ushindi, huwa wanachukua watu wale ambao wako na uwezo, watu wale ambao wako na juhudi katika kazi. Lakini kipindi hiki cha mwisho Bwana anachukua watu ambao ni wadhaifu sana. Angeweza kuwachukua wakina Enoko, angeweza kuwachukua kina Musa, angeweza kuwachukua kina Ibrahim, watu ambao walikuwa ni mababa wa nini? Wa imani. Lakini cha ajabu ananichukua mimi, anakuchukua wewe, ambao tumeanguka mara nyingi kiasi hicho. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu tunapoleta ushindi kwa Mungu, sifa na utukufu vinamrejea nani? Vinamrejea yeye. Unajua hamna hata mmoja atakayejivunia kwamba mimi niliweza kupita. Hapana. Unajua 144,000 Bwana amekusudia waweze kuwepo katika kizazi cha mwisho. Angeweza kuwachukua katika kizazi cha kwanza, lakini amechukua katika kizazi cha mwisho. Na hivyo utakaposhinda wewe na mimi tutagundua wazi kwamba hatukushinda kwa nguvu zetu sisi wenyewe, bali kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa Mungu. Kwa kusema hivi hatumaanishi kwamba watu washabikie mipira. Hapana, ni mfano. Namjua Mnafahamu kwamba ni mfano nimetumia, lakini sio uhalisia wa mambo ambayo tunapaswa kuyazingatia kipindi cha mwisho, maana tunaishi katika kipindi cha hatari sana. Usalama wetu pekee ni kutazama neno la Mungu peke yake linachotuambia katika haya maisha yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, usalama pekee katika kipindi hiki ni kuweza kujenga mahusiano na Mungu ya ukaribu, ni kuweza kujenga urafiki na Bwana katika namna ambayo tutaweza kumjua yeye na yeye ataweza kufanyaje? Ataweza kutujua sisi kikamilifu kabisa. Tulitazama mambo mbalimbali katika somo lililopita, hatutarudia sana kwa undani, lakini tutaweza kusonga mbele na baadhi ya vitu tutaendelea kuviweka sawa kadri ambavyo tunaendelea kusonga mbele. Kitu ambacho shetani anaogopa sana ni nini? Liko jambo ambalo shetani analiogopa sana katika kipindi hiki cha mwisho. Kuna jambo ambalo shetani analiogopa, analihofia sana katika kipindi hiki tunachokiishi wewe na mimi. Hebu tuone jambo gani ambalo shetani analiogopa. Shetani haogopi kusikia mtu ni Mwadventista Msabato. Shetani haogopi kusikia wewe unaenda kanisani kila nini? Kila Sabato. Haogopi kuona wewe unafanya mambo yote unayofanya. Liko jambo moja ambalo shetani analiogopa. Nadhani unaweza kutazama hapo katika kitabu hicho cha Jumbe Zilizochaguliwa, gombo la kwanza, ukurasa 124. Selected Message, gombo la kwanza, ukurasa 124. Naomba tusome pamoja hapo inavyosema hicho kitabu kinasemaje? Kinasema kwamba hakuna kitu ambacho shetani anaogopa sana kama watu wa Mungu wakisafisha njia kwa kuondoa kila kikwazo, sio baadhi ya vikwazo, hapana, kuondoa kila kikwazo au kizuizi, ili kwamba Bwana aweze kumwaga Roho wake katika kanisa linalodhoofika na kusanyiko lisilo na toba. Kanisa hili linalodhoofika ni kanisa lililolala au kanisa ambalo linaenda kufa. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho shetani anakiogopa kama pale Bwana atakapomwaga Roho wake Mtakatifu. Lakini hawezi kumwaga Roho Mtakatifu kama watu hao hawajaondoa kila kikwazo kinachomzuia Bwana asimwage Roho wake Mtakatifu. Tunaambiwa hapa kama shetani angekuwa na njia yake, namshukuru Mungu kwa sababu shetani hana njia yake. Lakini tunaambiwa kama shetani angekuwa na njia yake, kama angeweza kuwa na njia yake, tunaambiwa kamwe kusingekuwa na uamsho. Na hapa ndugu zangu, masomo haya ni masomo ya nini? Ya uamsho, ili Bwana tupatie nini? Matengenezo. Hatuwezi tukaambiwa nini cha kutengeneza kama hatujajua wapi, kama hatujajua namna gani tunapaswa kufanyaje kuamka. Hatuwezi tukajua namna ya kutengeneza kama tumelala. Kwa hiyo Bwana anahitaji kuweze kuwa na uamsho. Tunaambiwa kamwe kusingekuwa na uamsho kama shetani angekuwa na njia yake mwenyewe. Tunaambiwa uamsho huo usingekuwepo mkubwa au mdogo hadi mwisho mwa wakati. Kwa hiyo shetani anaogopa hata uamsho mdogo. Shetani anafanyaje? Anauogopa. Ndugu zangu wapenzi watazamaji na wasikilizaji, masomo haya ni masomo muhimu sana kwa neema ya Mungu. Anachohitaji Bwana tuweze kuamka, na shetani anaogopa sana watu wa Mungu wakifanyeje? Wakiamka, kwa sababu anajua akiamka atakuwa kwenye shida hapo. Na uamsho ni jambo la msingi ambalo Bwana anafanyeje? Analikusudia liweze kutokea katika kipindi hiki cha mwisho. Tunaambiwa katika kitabu hicho cha Christian Service ukurasa 41.1. Tusome pamoja hicho kitabu cha Christian Service ukurasa 41.1, nasema hivi: uamsho wa utauwa wa kweli miongoni mwetu, uamsho wa utauwa wa kweli miongoni mwetu ni wenye uzito na wenye uharaka kwa mahitaji yetu yote. Kwa hiyo kumbe uamsho katika kundi la Mungu, katika kanisa la Mungu, jambo hilo ni lenye uzito, lakini sio uzito tu, jambo hilo ni lenye uharaka. Unajua, unapoenda hospitali kama kuna mgonjwa amepata shida kali sana, wanasema hii hali, hii shida ni kubwa sana, kuna vitengo ambavyo wanampeleka, kuna huduma ambazo wanaanza kufanyaje kumsaidia, yaani anakuwa katika hali ya emergency. Nikisema emergency, wale wote ambao wameenda hospitali kuna kitengo nakifahamu cha nini, cha emergency. Sasa uamsho katika kanisa la Mungu ni nini? Emergency. Tunaambiwa hili jambo ni kama emergency katika kanisa la Mungu. Tunaambiwa kupata huu nini? Huu uamsho, kupata huu inapaswa kuwa kazi yetu ya kwanza. Kwa kazi yetu ya kwanza kama kanisa ni kuweza kupata nini? Uamsho. Aliyeamka tu ndio anaweza kumjua nani? Mungu. Aliyeamka tu ndio anaweza kumwambia nini cha kufanya. Kama mtu hajaamka hata kumwambia cha kufanya, utakuwa sawa sawa unafanyaje? Unapoteza wakati wako. Kwa hiyo mahusiano au urafiki na Mungu ni jambo la msingi na la muhimu na la kwanza katika maisha ya mwanadamu katika kanisa la Mungu. Sasa tunaambiwa kujenga mahusiano na Mungu. Tulishatazama hapo mwanzo, tulisema maneno makuu mawili. Tulisema inachukua nini? Inachukua muda au inahitaji nini? Muda. Unahitaji muda mpenzi mtazamaji, unahitaji muda mpenzi msikilizaji. Tunahitaji muda tuweze kujenga mahusiano na nani? Na Mungu katika kipindi hiki cha mwisho, na muda umekwisha na muda unazidi kusonga mbele. Sasa Kuna hatua kuu tatu za kumjua Mungu, ndugu zangu. Kuna hatua kuu ngapi? Tatu za kuweza kumjua nani? Kumjua Mungu. Maana tuliona wazi kwamba kama hatutamjua Mungu katika kipindi cha mwisho tutapotea, na tukimjua Mungu basi tutafanyeje? Tutaokolewa. Kwa hiyo wokovu wetu unategemea na namna tunavyoweza kumjua Mungu. Hatua kuu tatu za namna ya kumjua Mungu. Twende katika kitabu cha Mambo Nyakati ya Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Tunaanza kutazama hizi hatua kuu tatu za kumjua Mungu. Hatua ya kwanza inapatikana katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Naomba tufike hapo pamoja. Kama kawaida, ndugu zangu, hakikisha una Biblia yako. Hapa tulioko tuna Biblia zetu. Hakikisha na nyie pia muna Biblia zenu, una karatasi na daftari ya kuandika kila fungu, ili kusudi hata mwingine akikuuliza, ndugu yangu, ulijifunza nini katika channel ya Maranatha, mwambie nilijifunza kumjua nani? Kumjua Mungu. Hebu nifundishe na mimi kumjua Mungu. Simwambie nimesahau. Chukua Biblia, andika mafungu ili uweze kumsaidia ndugu yako atakaye kuuliza. Na mimi pia kwa neema ya Mungu nataka nikusisitize, chukua Biblia, chukua karatasi, chukua pia nini? Kalamu, uweze kuandika haya mafungu. Na sio karatasi, tafuta daftari ili kusudi ziwe notes zako ambazo utakazotunza kwa ajili pia wengine na wengine. Usiwe binafsi ndugu zangu. Kadri unavyotunza haya mambo ndivyo yanavyofanyaje? Yanavyopotea. Na unapokuwa unashirikiana, unapomshirikisha mwingine haya mambo, unapojifunza na mwingine, ndivyo haya mambo yanakaa kichwani mwako, na zaidi na zaidi unaona umuhimu wa kumjua nani? Wa kumjua Mungu. Ila kuchukua tu kama story, kama movie, yatapita, yatapita. Hii sio movie. Kama unaona hapa ni mahali pa movie, ni bora uzime ukalale. Ila hapa sio mahali pa movie, hapa ni mahali ambapo unajifunza neno la nani? Neno la Mungu. Kwa hiyo zingatia hilo, chukua karatasi, amini, chukua daftari, chukua kalamu, chukua Biblia, tazama pia uone wewe mwenyewe mambo haya jinsi yalivyo. Hatua kuu ya kwanza kumjua nani? Ya kumjua Mungu. Tusome Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Maandiko yanasema kama ifuatavyo kwamba na wana wa Isakari. Unapozungumzia wana wa Isakari ni moja kati ya kabila, moja kati ya wana wa nani? Au katika kabila, katika wana wa Israeli au wana wa Yakobo 12, katika yale makabila, moja kati ya kabila linaloingia hapo ni wana wa nini? Wa Isakari. Na unapoenda kitabu cha mwisho cha Ufunuo utaona kwamba wazi wanaopata muhuri katika kipindi cha mwisho kabisa mojawapo ni kabila la nani? La Isakari. Kwa hiyo tunaambia wana wa Isakari, na natamani mpenzi mtazamaji na msikilizaji uweze na wewe kuwepo miongoni mwa wana wa Isakari. Nami pia natamani niweze kuwepo miongoni mwa wana wa Isakari. Tuone sifa yao hawa watu. Tunaambia na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati. Ziko akili nyingi. Kuna akili za kutengeneza magari, kuna akili za kutengeneza ndege, kuna akili za ujenzi na vitu vingine vingi, lakini hawa tunaambiwa wana akili za kujua nini? Nyakati. Jambo la kwanza hilo, wana akili za kujua nini? Nyakati. Ndugu zangu, tunapotaka kujenga mahusiano na Mungu, tunapotaka kumjua Mungu, jambo la kwanza la msingi la kuzingatia ni kujua na kuelewa nini? Wakati. Fungu lake ni nini? Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa ngapi? Wa 32. Jambo la pili, tukishajua na kuelewa wakati, tufanye nini sasa? Tulale tu? Hapana. Unajua hata maandiko yanasema pia tukijua nini? Wakati, saa ya kufanyeje? Ya kuamka katika usingizi imefanyeje? Imewadia. Maana wokovu wetu karibu zaidi kuliko tulivyofanyeje? Kuliko tulivyoanza kuamini. Kwa hiyo ndugu zangu, tukijua wakati ndipo tunafanyeje? Tunaamka. Na shetani atapambana sana kufanya usijue nini? Usijue wakati. Kwa sababu kama hujui wakati huwezi kuamka. Ni sawa na mtu tumewekana ahadi kwamba bana, kesho tutaenda kulima asubuhi. Saa ngapi? Saa 2. Au nikamwambia tu bana, tutaenda kulima asubuhi saa ngapi? Mimi sikwambii muda. Sinaweza nikamkuta saa 3 amelala, sinawezekana. Lakini ukimwambia tutaenda kulima saa 1, kuna uwezekano mtu saa 12 akafanyeje? Akaamka, kwa sababu amejua nini? Wakati. Na masomo haya ni masomo ya UAMSHO. Jambo la kwanza ni kujua na kuelewa nini? Wakati. Lakini kuna uwezekano wa kujua na kuelewa wakati ukabaki umekaa pale pale. Si kuna uwezekano hicho kitu? Sasa tuone fungu linaendelea kusemaje. Tunaambiwa kwamba sio kujua nyakati tu. Maandiko yanasema kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Matendo. Jambo la pili, si ni kweli? Sasa kama unavyoona katika skrini yako, jambo la kwanza hatua katika kumjua Mungu, tunaambia jambo la kwanza ni kujua na kuelewa wakati. Jambo la pili, kujua nini cha kufanya. Kwa hiyo hatua kuu tatu za kumjua Mungu, hatua ya kwanza ni kujua na kuelewa wakati. Hatua ya pili, kujua nini cha kufanya. Fungu lake ni Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa ngapi? Wa 32. Lakini mtu mmoja anaweza akasema, lakini hapo haijasema sasa nakuwa rafiki wa Mungu. Bado haijasema namna gani namjua Mungu, kwa sababu ni mambo mangapi? Mambo mawili. Kuna uwezekano wa kujua wakati, kuna uwezekano wa kujua nini cha kutenda, si ndio? Ukaishia hapo hapo hapo.
Kuna uwezekano kumwambia mtu bwana, hii ni saa ya kula chakula, akaamka kabisa. Ukampeleka mezani akakaa, mkawa mnatazamana. Kuna huo uwezekano. Jambo la tatu tunalipata katika Yohana, tunaposoma Yohana sura ile ya 15 mstari wa 14. Yohana sura ya 15 mstari wa 14. Tunahitaji kuona namna gani tutakuwa marafiki wa Mungu, namna gani tutamjua Mungu, namna gani tutajenga urafiki ambao huo kwao utatusaidia tuweze kupata uzima wa milele. Yohana sura ya 15 mstari wa 14, maandiko yanasema kwamba ninyi mmekuwa rafiki zangu. Ninyi mmekuwa nani? Rafiki zangu, mkitenda ni waamruyo. Tusikilize kwa makini hapo ndugu zangu. Jambo la tatu ambalo litakalosaidia kuweza kuwa marafiki wa Mungu ni kutenda kwa neema ya Mungu kila jambo ambalo Mungu anafanyaje? Anatuamuru. Na tunapolitenda tunakuwa marafiki wa nani? Wa Mungu. Sasa ndugu zangu, naomba niseme jambo hili moja. Kuna uwezekano kabisa wa kutambua wakati. Kuna uwezekano wa kujua nini cha kufanya, lakini kuna uwezekano wa kushindwa kukifanya hilo jambo. Na unapolifanya hilo jambo unakuwa rafiki wa nani? Wa Mungu. Lakini maandiko yanasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda. Hiyo tu kauli yenyewe mkitenda ni kauli ya masharti. Yaani hatui tu marafiki wa Mungu hivi hivi, hapana, tukitenda. Neno tukitenda ina maana tusipotenda tu marafiki wa nani? Wa Mungu. Na tukitenda tunakuwa marafiki wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo ni kauli ya masharti ndugu zangu. Upendo wa Mungu ni upendo ambao hauna mipaka. Yaani Mungu atawapenda hadi wadhambi ambao watafanyaje? Watakaopotea. Yaani Mungu anapenda yoyote, hata ukizini anakupenda, ukiiba anakupenda. Mungu hadi shetani anampenda. Tunaelewa jamani? Hadi shetani anafanyaje? Anampenda. Lakini shetani sio rafiki wa Mungu. Mungu anapenda wezi, anapenda majambazi, lakini majambazi sio marafiki wa Mungu. Lakini wakitenda yale Mungu anayehitaji, hapo sasa unakuwa marafiki wa nani? Wa Mungu. Kuna uwezekano kabisa wa mimi nikakupenda wewe, lakini sio rafiki yangu. Mimi napenda wengi, lakini yote sio marafiki zangu. Kuna wengi wananipenda, lakini mimi sio marafiki zao. Tunaelewa ndugu zangu? Kwa hiyo Mungu anampenda kila mtu, hata kama wale wa dhambi watakaopotea katika, tunaambiwa kwanza hata ile adhabu ya mwisho wa moto yenyewe tu imekuja kwa upendo, lakini wale watu sio marafiki wa nani? Sio marafiki wa Mungu. Mungu anasema kwamba tukitenda yale anayotuamuru tunakuwa marafiki wa nani? Marafiki wa Mungu. Hatua kuu tatu za kuweza kumjua Mungu katika kipindi cha mwisho. Hatua ya kwanza ni ipi? Na ndugu mpenzi mtazamaji, unaweza pia ukataja pamoja na mimi na tulioko hapa. Hatua ya kwanza ni ipi? Kujua na kuelewa nini wakati. Hatua ya pili, kujua nini cha kufanya. Lakini tusiishie hapo tu. Hatua ya tatu, kufanya au kukitenda sasa kile kitu anachokitaka Mungu kwa neema yake, sio kwa ushupavu. Hapo tunakuwa marafiki wa nani? Tunakuwa marafiki wa Mungu. Hivi Bwana atusaidie sana. Sasa swali la msingi ni hili: kwa nini tunachukua muda mwingi sana kujifunza habari za wakati? Kwa nini tunatumia muda mwingi sana kujifunza mambo ya nini kuhusu wakati? Kwa sababu moja tu, inachukua nini? Wakati kuwa marafiki wa nani? Wa Mungu. Na shetani atapambana sana kukufanya usijue wakati. Atapambana sana, atakwambia achana kujifunza wakati bwana. Mungu mwenyewe ameshasema hatujui siku wala saa. Mambo kama hayo mengi ambayo nadhani tunayafahamu na tunayasikia. Atapambana sana kukufanya usijue wakati ili kusudi tu uendelee kulala. Maana maandiko yanasema tukijua wakati, saa ya kuamka tutaijua pia na tutaamka ndugu zangu. Tusipojua wakati hatuwezi tukaamka. Kwa hiyo shetani anapambana sana na watu wa Mungu kuwafanya wasijue wakati. Kwa sababu gani? Kwa sababu inachukua wakati au muda kumjua nani? Kumjua Mungu. Nadhani tulitazama hiyo tafiti ambayo ilifanyika katika mwaka wa 1972. Hiyo tafiti inasema miaka 40 baada ya machapisho yake ya kwanza, kuna somo lilifanyika kuhusiana na ukomo wa ukuaji, na waliangalia mambo mengi hawa watu, lakini katika mwaka walioanza kujifunza hawa watu walianza kuangalia katika mwaka wa 1972. Kuna ripoti ilifanyika na wakajifunza mambo mengi, wakasema kwamba uchumi wa kidunia utaenda kuanguka katika mwaka 2030. Kwa hiyo itakapofika mwaka 2030 wataangalia, wanasema kwamba wao watafiti kwamba uchumi wa dunia utafanyaje? Utaanguka. Hiyo ni moja tu kati ya tafiti mojawapo zilizofanyika. Kuna tafiti nyingi ambazo zimefanyika kuhusu dunia katika masuala ya kiuchumi, katika masuala ya afya, katika masuala ya maji, chakula, kila kitu. Wanasema itakapofika mwaka 2030 basi hii dunia itaenda kuanguka. Lakini wakasema kwamba haya mambo yataanza katika mwaka huu hapa. Nadhani tunaweza tukaangalia hiyo ya pili hapo.
Inasema kwamba haya mambo yataanza atakapofika mwaka 2020. 2020 wanasema kwamba 2020 itakuwa ni mwanzo wa kushuhudia haya mambo mengi ambayo yataanza kutokea kabla mwaka 2030. Sasa ndugu zangu, 2020 imekwisha pita, na tuliona kwamba 2020 ilikuwa tu ni mwanzo wa nini? Wa utungu, au naweza nikasema ni mwanzo wa mwisho. Hivi sasa tunaishi mwaka gani? 2020 na ngapi? 24. Na nikutambulishe kitu kimoja, 2024 ni katikati ya mwisho na 2030 itakuwa ni mwisho wa mwisho. Swali la msingi ambalo wewe mimi tunaweza tukajihoji tena, wanajuaje hawa watu? Wanaamka tu asubuhi wanaanza kupiga namba 2020, 2024, 2030, wanafanya hivyo? Hapana, hawafanyi hivyo. Hawa watu wanatazama data, wanasema sasa tuna data za kutosha, tuna takwimu za kutosha kutudhihirishia haya mambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo hawa watu hawahisi tu, bali wanatazama haya mambo kwa umakini nje na ndani. Na unajua nabii pia anaandika kuhusiana na hawa watu hawa wa sayansi ambao wanakaa wanafikiria mambo yanayotuzunguka, wanavyoona dunia jinsi inavyoenda. Nabii anazungumzia katika kitabu kile cha elimu ukurasa 179. Naomba tusome pamoja. Nasema hivi: zama hizi ni nyakati za kushangaza sana kwa wote wenye uhai. Tunaambiwa watawala na viongozi wa nchi, watu wenye vyeo vikubwa na wenye mamlaka, wanaume na wanawake. Zingatia neno linalofuata hapa, inasema wenye kufikiri, wanaume na wanawake wenye nini? Wenye kufikiri. Kwa Kiingereza wameandikwa thinking men, watu wenye nini? Wenye akili za kufikiri. Tunaambiwa wa kila daraja wanafuatilia kwa makini matukio yanayotukia kutuzunguka. Hawa watu nabii anawaandika ambao sio Waadventista wa Sabato, ambao hawajui Biblia. Watu wanatazama matukio yanayofanyaje, yanayotuzunguka. Wanakuja na majibu yafuatayo. Tunaambiwa wanatazama mahusiano ya kulazimisha yasiyo mema kati ya mataifa. Ni mambo gani hayo? Mambo ya siasa, si ni kweli? Kwa hiyo wanatazama pia mambo ya siasa, wanatazama taifa hili halipatani na hili, nchi hii ina mzozo na nchi hii. Kwa hiyo mambo ya kisiasa wanatazama. Tunaambiwa wanaona nguvu ambayo inatawala kila kilichoko duniani, ndipo wanatambua, sio wanahisi, ndipo wanatambua kuwa uamuzi fulani mkubwa karibu utatokea, kwamba dunia iko kwenye ukingo wa zahama kuu. Hawa watu wanasema dunia hii iko katika ukingo wa nini? Wa zahama kuu. Hawa watu leo ningeweza kuita kama mamajusi, maana nabii anawaandika thinking men, watu wenye nini? Wenye kufikiri. Na mamajusi, ndugu zangu, neno hilo la mamajusi ni watu hawa wenye nini? Wenye akili au thinking au wise men. Tunaambiwa ni wise. Wise ni watu ambao wenye utambuzi, watu ambao wanakaa wanafikiri, wanatoa nini? Wanatoa majibu. Kwa hiyo hawa watu wanazungumza mambo mbalimbali. Wamezungumza pia katika uchaguzi wa mwaka 2020 ngapi? 24, kama unavyoweza kuona hapo. Moja kati ya mambo wanazungumza katika uchaguzi wa mwaka 2024 katika taifa la Marekani, wanasema taifa la Marekani litaenda kuangukia pabaya, litaenda kuangukia katika sehemu ambapo itakuwa ni ukomo wa taifa gani? Taifa la Marekani. Na siku ya jana tuliweza kutazama mambo kadhaa. Tulitazama katika Danieli sura ngapi? Sura ya 5. Tuliona kwamba wakati ambapo kiganja kilipoandika katika ukuta kilikuwa kinadhihirisha ukomo wa taifa gani? Taifa la Babeli. Na leo hii vile vile tunaambiwa kuna kiganja kinachoandika katika ukuta kudhihirisha ukomo wa nchi ya Marekani, ambao ndio super power, ambao ndio taifa kubwa leo hii ndugu zangu, ndio dola kubwa hii sasa. Kwa hiyo kutoka 2024 kuelekea 2025 tupo katikati ya mwisho, na 2030 ndugu zangu itakuwa ni mwisho wa mwisho. Hiyo tutaiona kwa undani kadiri ambavyo Bwana atazidi kutupatia neema yake. Naomba tazama tarehe hapo mbele yako ni Aprili 12, 1861. Wangapi wanakumbuka nini kitokea katika huu mwaka Aprili 12 mwaka 1861? Mungekuwa karibu ningeweza kuwauliza, ningeweza kusema wangapi wanaweza kuonyesha vidole, au ningeweza kuishia hapa ningesema hebu mnijibu, munafahamu nini kilitokea? Wengine wangeweza kugoogle, maana sasa hizi kila kitu watu Google, Google. Wakitaka wakipata Google, fungu fulani Google, kila kitu nukuu Google, kila kitu Google. Mngeweza kwenda Google pia mngepata majibu ya hili jambo. Lakini Google ukitumia vizuri inakusaidia, lakini Google ukitumia vibaya inakuharibu. Sasa katika huu mwaka 1861 Aprili 12 kuna jambo zito lilitokea katika taifa la Marekani. Tunaelewa ndugu zangu? Jambo hilo ndugu zangu sio lingine bali inaitwa mapinduzi ya nini? Ya Marekani, au ni civil war au revolution kwa wale ambao wanaweza kuelewa hiyo lugha ya civil war au revolution. Mapinduzi ya Marekani yalitokea katika mwaka 1861 Aprili ngapi? 12. Ndugu zangu, katika huu mwaka 2024 tunayoongea mimi na wewe, Na ndio maana nakwambia mwaka huu 2024 sio wa kawaida. Katika huu mwaka wa 2024 nadhani tunaweza tukatazama katika hiyo picha hapo. Kuna movie, filamu hiyo imetengenezwa Marekani. Imetengenezwa hiyo filamu inajulikana kwa jina hilo hilo la Mapinduzi ya Marekani. Wanajaribu kutabiri tena kwamba Marekani yatatokea nini? Mapinduzi. Wanasema Marekani yatatokea nini? Mapinduzi. Na hiyo bila kuficha, hiyo movie baada ya kuzinduliwa imetazama na wengi, imekuwa kama jambo ambalo ni rasmi kutazamwa na Wamarekani wametazamishwa au kuelekezwa maakili zao kutazama kwamba kuna mapinduzi ambayo yataenda tena kutokea katika taifa gani? Taifa la Marekani. Ndugu zangu, tupo ukingoni kabisa mwa zahama kuu, dunia iko mwishoni kabisa. Tutaangalia mengi kuhusiana na haya mapinduzi ya wapi? Ya Marekani. Mapinduzi haya yataleta kitu gani? Na tutaona nabii kile ambacho anachokisema. Tazama hiyo gazeti lingine hilo linaitwa Big Think. Unajua inaitwa Big Think maana yake wanaofikiri sana. Na nabii pia anawaandika hao watu. Unajua kile ambacho nabii alichokiandika miaka iliyopita, saizi haya mambo yanatokea. Na hao watu hata hawasomi roho ya unabii kusema kwamba hebu tungoje tukachukue jina letu kwenye roho ya unabii. Hapana, hawaendi kwenye roho ya unabii hao watu. Hawa watu tu wanajiita Big Think, wanaofikiri zaidi. Tunaambiwa wanasema hivi, why the fall of the American Empire will come by 2030. Wanasema kwa nini anguko la Marekani au dola ya Marekani litakuja katika mwaka 2000 na ngapi? Na 30. Unaona? Hiyo ni gazeti lingine kabisa tofauti na ile ya kwanza. Hiyo ni research nyingine kabisa tofauti na ile ya kwanza, ambapo pia unaona wanatazama mwaka 2000 na ngapi? 2030. Ndugu zangu, tusisahau hivi vyote ni vipande tunajaribu kuvileta vya puzzle, vya mchezo wetu wa puzzle. Tunaendelea na puzzle. Kwa hiyo ndugu zangu, hivi vyote ninavyovileta ni baadhi tu ya vipande katika mchezo wa nini? Mchezo wa puzzle. Nikakwambia mchezo wa puzzle ni mchezo ambao vinawekwa vipande mbalimbali hapo, unajaribu kukipangilia kile kipande kwenye sehemu yake hadi upate picha kamili. Na mimi bado sijakutambulisha picha ni nini mpaka leo tunavyoongea, sijakutambulisha picha ni nini. Nimekwambia tu kwamba mchezo wa puzzle unapewa picha husika, jukumu lako kupangilia sasa vile vipande hadi uje upate picha kamili. Sasa leo nataka nikutambulishe picha kamili. Kabla ya kukutambulisha picha, nataka nikufundishe au nikuelekeze au nikukumbushe namna ambavyo puzzle inafanyaje inachezwa. Unapokuwa unataka kucheza puzzle, cha kwanza unatazama picha. Jambo la kwanza unatazama nini? Picha yako. Unataka ujue picha ni nini. Labda picha ni ya samaki au picha ni nyumba au picha ni mti au picha chochote. Unaangalia kwamba picha yangu hii ina rangi gani chini, chini rangi nyeusi, pembeni rangi za blue, juu rangi fulani. Unatazama vizuri picha yako. Jambo la pili, unaanza kuweka sasa ukomo wa ile picha yako, kwamba picha yako labda ile pembeni huku ina nyasi, ina nyasi huku ina mawingu, ina mawingu. Unaanza kutafuta vile vipande vyenye mawingu unaviweka, vyenye nyasi unaviweka, vyenye udongo unaviweka. Unaanza kupanga pembeni kwanza katika ukomo, Unaanza kupanga vipande pembeni pembeni katika ukomo au katika limit au katika borders. Nadhani lugha mnaweza mkazielewa pia. Unavipangilia vile vipande vizuri. Baada ya kupanga vile vipande vizuri pembeni pembeni vizuri, sasa unaanza kupanga vipande vya katikati. Unaanza kupanga vipande vya katikati. Kile kipande unakiweka sehemu yake, kile kipande unakiweka sehemu yake, kile kipande, kile kipande. Unapoendelea na huo mchezo wako, mwisho wa siku utakuta umebakiwa na picha kama unavyoweza kuiona hapo. Hiyo picha unaweza kuiona hapo ni picha ambayo sasa vipande karibia vyote vimepangwa pembeni, kimebakia kipande kimoja. Na hicho kipande kimoja kinachobakia, hata mtoto mdogo mwenye miaka 2 ukimwambia toto, toto njoo, chukua hii weka, atakwambia baba, baba, hii inaenda hapa. Hata mtoto mdogo atakwambia kinapoenda mahali husika. Sasa huu ndio mchezo wa puzzle ndugu zangu. Sasa leo hii mimi na wewe tunapaswa kutambua kipande cha mwisho sana katika mchezo wetu huu wa puzzle hii tunayoicheza ndugu zangu, itakuwa ni upitishwaji wa sheria nini ya Jumapili. Kila mmoja anapaswa kutambua kwamba kipande cha mwisho ni kupitishwa kwa amri ya nini ya Jumapili. Na leo hii ndugu zangu, tunapozungumza mimi na wewe ni yani nimebakia hicho kipande ambapo kikishawekwa tu hicho kipande basi picha nzima nafanyaje inakamilika. Tutaitazama hiyo picha ni nini katika siku hii ya leo. Tazama hiyo pia research nyingine imefanyika hiyo, na wanaandika hao watu wa duniani. Najaribu kukuletea vipande kwanza vya watu wa duniani kwanza ambao hawajui Biblia, hawajui roho unabii, ili kusudi uweze kuona mambo jinsi yanavyoenda. Ni kama hivi, ni kama tumeenda mahakamani. Unapoenda mahakamani unaposhtakiwa, yule hakimu anapoleta mashtaka anajaribu kuleta pia, anakuambia pia leta baadhi ya manini ya mashahidi kama unakataa mashtaka, si ni kweli? Anakuambia leta mashahidi. Unapoleta mashahidi wako, wale mashahidi wanaleta viashiria, wanaleta zile zinaitwa evidence, sawa?
Wanaleta viashiria kwamba bana, mimi sikuiba kwa sababu 1 2 3. Mimi hiyo siku nilikuwa mahali fulani. Kwa vile vile ni viashiria, mashahidi wanaletwa, mashahidi wanaletwa kutoa ushuhuda. Sasa ndugu zangu, hapa ninapokuambia katika hii picha tunayoicheza, hivi vyote ninavyovileta mpaka sasa, naleta tu baadhi ya vipande au naleta baadhi ya shuhuda ambazo zitatusaidia kuelewa picha yetu. Na huu ushahidi ambao nauleta mimi hapa ndugu zangu, sileti katika kwanza Biblia, hapana. Katika Biblia naleta baadhi ya vipande kadhaa na kuletea kwanza katika watu tu wa dunia wenyewe ambao hata Biblia haifahamu. Unaona jinsi ambavyo wanasema hivi, coronavirus ambayo ilitokea kwa kuanzia mwaka gani? 2000 na ngapi? Na 20, ambao ulikuwa ni mwanzo wa utungu. Tuliona kwamba coronavirus wanasema ilileta mabadiliko makubwa na ya ghafla. Coronavirus wanasema ilileta mabadiliko makubwa na ya ghafla. Sasa nikawaambia ndugu zangu, corona ni jambo ambalo lilitokea tu kama kwa mwanzo, si ni kweli? Kuna jambo lingine kubwa linalokuja zaidi ya nini? Zaidi ya corona. Na tunaambiwa kama corona ilileta mabadiliko makubwa kiasi hicho, mimi na wewe ndugu zangu tusitegemee tena janga lingine kubwa lije lituletee nini? Mabadiliko. Unajua ni ajabu sana, watu wanafanya mabadiliko kwa corona baada ya kufanya mabadiliko kwa nani? Kwa Mungu. Wanaacha kufanya mabadiliko kwa Mungu wanayempenda, wanafanya mabadiliko kwa corona bila kupenda. Corona iliwafanya watu wabaki nyumbani na familia zao. Corona ilifanya watu waanze kusikiliza mahubiri mtandaoni. Corona ilifanya watu waanze kusoma Biblia kwa makini, wao watu wa maombi, wakae nyumbani na familia zao kutazama nini cha kufanya. Tunaelewa ndugu zangu? Hiyo ni corona. Corona wengine iliyofanya waende shambani, wakaanze kulima, kutengeneza bustani shambani, wakati na familia zao kabisa katika hali ya utulivu. Corona. Sasa ndugu zangu, tunangoja mpaka janga lingine lije ndipo tufanye mabadiliko makubwa tena? Tusingoje hivyo. Tutaona kipindi cha mwisho Bwana pia anahitaji watu wake waweze kufanya mabadiliko makubwa na ya haraka kuliko walivyowahi kufanya hapo kabla. Ndugu zangu, naomba niseme kwamba uamsho, ili uweze kuleta uamsho, lazima kuwe na maombi. Kwa hiyo ni wasii popote mlipo, tunapoweza kupata nafasi tuweze kunyenyekea, tupate ombi, ndipo tuendelee na somo letu la siku ya leo. Na wewe pia unapoendelea kutazama somo na kusikiliza, uwe mtu wa maombi, ili kusudi Bwana aguse moyo wako, kukuamsha, kuniamsha, kutusaidia nini cha kufanya katika kipindi cha mwisho. Naomba tupige magoti na tupate kuomba, alafu tutaendelea na somo letu kwa dakika chache zilizobakia. Baba yetu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunazidi kualika uwepo wako uweze kuwa nasi, tunazidi kualika nguvu yako kutoka juu mbinguni iweze kuwa nasi. Ukanitumie tu kama chombo Baba kuwasilisha huu ujumbe kwa ndugu zangu wanaosikiliza na wale wanaotazama pia. Utusaidie Baba kama kanisa lako la kipindi hiki cha mwisho, utujaze kwa Roho wako Mtakatifu ambao ni mafuta yatakayotusaidia kuweza kutembea kikamilifu katika giza nene la huu ulimwengu. Tuamshe Baba wa mbinguni, mtoto hadi mkubwa, wote uweze kutusaidia na kutupatia kujua nini cha kufanya katika kipindi kifupi kilichobakia cha rehema katika huu ulimwengu. Baba yetu wa mbinguni, tunakuhitaji, tunaomba ingia katika mioyo yetu, vunja vunja kila aina ya kiburi, kila aina ya ubinafsi, kila aina ya majivuno na kila aina ya ujinga na upumbavu ambao huko katika maisha yetu. Baba wa mbinguni, tunatambua kwamba dunia imetufundisha kwa muda mrefu sana, lakini kwa muda huu mfupi tunahitaji tuweze kufundishwa na wewe. Tubariki Baba, tuamshe tena katika jina lake Yesu Kristo. Amen. Amen. Naomba ndugu zangu, unapoinuka chukua Biblia yako na twende pamoja katika kitabu cha Ufunuo sura ya 7. Ufunuo sura ya 7, Ufunuo kitabu cha mwisho kabisa katika kitabu hiki cha Biblia. Twende katika kitabu cha Ufunuo sura ya 7, tutazame kwa pamoja pale Ufunuo sura ya 7. Ndugu zangu, tunaishi katika kipindi cha mwisho sana cha historia ya huu ulimwengu. Nadhani tunaona hiyo picha hapo mbele. Hiyo picha ni meli ya Titanic. Nadhani tushawahi kuisikia meli ya Titanic ilizama katika mwaka ule wa 1912 Aprili 15. Hii meli ya Titanic ni meli ambayo ilitengenezwa kwa ustadi, kwa hali ya juu sana, yaani kwa akili ya wanadamu ya juu sana. Hii meli ya Titanic. Hii meli ya Titanic ndugu zangu ilitengenezwa, walisema kwamba ni meli isiyofanyaje, isiyozama. Walisema hii kwamba ni meli isiyozama. Meli ya Titanic ilionywa mara ngapi? Mara sita. Meli ya Titanic ilionywa mara sita, lakini mwisho wa siku meli ya Titanic ilifanyaje? Ilizama. Watu wengi walipoteza maisha, ambao ni mabilionea waliowekeza pesa nyingi sana hapa duniani, wakafanyaje? Wakapoteza maisha. Ndugu zangu, kipindi cha mwisho tunachokiishi kinafanana tu na kama vile Titanic ilivyokuwa inaenda kuzama. Wakati Titanic inaenda kuzama, kulikuwa na watu katika ile boti, meli ya Titanic ambao walikodiwa special kabisa kupiga mziki.
Walikuwa na violin na vifaa vingine vingi vya mziki katika meli ya nini? Ya Titanic. Na walipokuwa wanaendelea na safari, wakiwa wanapiga mziki, wanajiburudisha kwa nyimbo za duniani na mambo mengi sana ambayo walikuwa wanayafanya. Mwishoni walipoona hii meli inaenda kuzama, wengine wanakufa, wanapoteza maisha, hakuna usalama, wako peke yao tu katika katikati kabisa ya bahari. Ndipo watu wale waliokuwa wanapiga ule mziki wakabadilisha kabisa mziki ambao walikuwa wanapiga na kuanza kupiga wimbo ambao unajua ni wimbo gani? Karibu na nani? Karibu na wewe. Wakawa wanaimba kwa uchungu, karibu na wewe Mungu wangu. Waliimba huo wimbo karibu na wewe nani? Mungu wangu, kwa sababu walitambua usalama pekee katika kipindi hiki ambapo tunakufa ni kuwa karibu na nani? Na Mungu. Ndugu zangu, tupo katika meli Titanic. Hii dunia inaenda kwa kasi, na meli Titanic ilikuwa inakimbia kasi kubwa sana. Watu wakawa wanaionya Titanic, Titanic, Titanic mara sita ilionya meli Titanic. Ndugu zangu, tumepewa ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika ngapi? Wa tatu. Hizi jumbe zimetolewa kwetu kutuonya sisi wanadamu katika huu wakati ambao tunaishi. Tunaambia kuna hatari na ujua ulimwengu, lakini kipindi cha mwisho hiki, ndugu zangu, tusitegemee dunia mpaka ianze kuzama ndipo tuimbe wimbo karibu na nani? Karibu na wewe Mwokozi. Itakuwa tumeshachelewa kabisa ndugu zangu. Kipindi hiki ndugu zangu, kama kabla bado hatujachelewa, tunapaswa kuwa karibu na nani? Karibu na Mungu. Usalama tu pekee ni kumjua Mungu, kumfanya Mungu kuwa rafiki wa karibu kuliko wakati mwingine wowote wa historia ya maisha yetu. Ufunuo sura ile ya 7. Tufike katika kitabu cha Ufunuo sura ya 7 ndugu zangu. Ufunuo sura ya 7 tunaanza kusoma mstari wa kwanza. Maandiko yanasema kama ifuatavyo, yanasema kwamba baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nini? Nchi, wala juu ya nini? Bahari, wala juu ya nini? Ya mti wowote. Mstari wa pili maandiko yanasema nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa nani? Ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nini? Nchi na bahari. Tusome mstari wa tatu kwa umakini, kwa utaratibu. Maandiko yanasema kwamba akisema, msidhuru nchi wala bahari wala mti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Tunaambiwa malaika hapa walikuwa wako tayari kabisa kuidhuru nini? Kuidhuru nchi. Lakini malaika mwingine anasema hapana, msifanye hivyo mpaka watu wa Mungu watakapopata nini? Muhuri. Ndugu zangu, tunaishi katika kipindi ambapo ni kama tu vile pepo zile nne karibu zinaachiwa, na zikiachiwa hizo pepo tutashuhudia mambo ya ajabu ambayo wewe na mimi bado hatujashuhudia bado. Leo hii makahaba wanatembea wanavaa nguo nusu uchi, sio uchi kamili. Leo hii watu wanauana kwa siri kwenye giza. Lakini jamani, pepo hizi zikiacha zivume katika dunia, tutashuhudia mauaji hadharani, tutashuhudia watu wakiwa uchi, tutashuhudia mambo ya ajabu mengi yakitokea katika ulimwengu, ndugu zangu. Sasa tunaambiwa watakaopata muhuri ni wale ambao wanaitwa watumwa nani? Watumwa wa Mungu. Kwa hiyo watumwa wa Mungu ndio wale tu watakaopata muhuri wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo usalama pekee ni kwa wale tu watakaopata muhuri wa nani? Muhuri wa Mungu. Kwa hiyo watakaopata muhuri wa Mungu, pepo zikivuma, shida zikija na mambo mengine yote yakitokea, watakuwa sehemu nini? Sehemu salama. Swali la msingi ni hili: watumwa wa Mungu hawa ni wakina nani? Twende kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 20. Sura ya 6 mstari wa 16. Warumi sura ya 6 mstari wa 16. Tuone maandiko yanasemaje kuhusiana na hawa watumwa wa Mungu. Maana watakapata muhuri ni wale ambao Biblia inaniambia kwamba ni watumwa wa nani? Watumwa wa Mungu au watumishi wa Mungu. Hao ni wakina nani ambao watakapata muhuri kipindi hiki cha mwisho? Watumwa hao ni wakina nani hao, ndugu zangu? Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Warumi sura ya 6 mstari wa 16, maandiko yanasema, hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayefanyeje? Mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao nini? Haki. Maandiko yanasema kwake yule ambao unajitoa kumtii ndio unakuwa mtumishi wa huyo. Kwa hiyo wale watumishi wa Mungu ni wale tu ambao wanamtii nani? Mungu. Tunaambia maandiko hayajipinge, yanaenda sambamba kabisa. Unaposoma pia kitabu kile tulisoma hatua kuu tatu za kumjua nani? Kumjua Mungu. Hatua ya kwanza kujua na kufahamu nini? Wakati. Jambo la pili kujua nini cha kufanya. Jambo la tatu kutenda kwa neema nani? Ya Mungu, au kutii kwa neema ya Mungu, tuweze kuwa marafiki wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu ni wale ambao wanaotii maagizo ya nani? Maagizo ya Mungu. Lakini maandiko pia yanasema katika mstari wa 22, Mstari wa 22 maandiko anasema, lakini sasa mkiisha kuweka huru na nini? Turudie tena, lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na nini? Na dhambi. Zingatia, kuwa mbali na nini? Na dhambi. Tunaambiwa na kufanywa watumwa wa nani? Wa Mungu. Mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa nini? Wa milele. Kwa hiyo watumishi wa Mungu ni wale ambao wamewekwa huru dhidi ya nini? Ya kila dhambi. Hawa ndio watumishi wa Mungu, hawa ndio watumwa wa Mungu, hawa ndio wale watakaopata muhuri wa nani? Muhuri wa Mungu. Kwa hiyo muhuri wa Mungu hautawekwa kwa mtu mwingine yoyote isipokuwa tu ni yule ambaye amepata ushindi wa kila inaitwa nini? Dhambi. Na tunaona ndugu zangu jinsi ambavyo Bwana ameandaa namna ya kutusaidia tuweze kupata ushindi wa kila dhambi kwa wale wanaohitaji, kwa wale ambao watakuwa tayari kutii, maana wanaotii ndio watumwa nani? Watumwa wa Mungu. Kipindi cha mwisho ndugu zangu, sasa tumezungumzia kuhusiana na pazo. Tumesema hii pazo kwanza unatazama picha. Ukishatazama picha unakuja sasa unaangalia vile vipande vyako, alafu unaanza kuweka ukomo. Unaweza kuweka ukomo au unaweza kuweka mipaka. Unapoanza kuweka mipaka au ukomo wa ile picha yako, unaweka mipaka, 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 mipaka. Baadaye unabaki na vipande vya nini? Vya katikati. Alafu baadaye unavika vipande vya katikati vizuri kabisa. Unapobaki na kile kimoja, unajua tu hiki kimoja kimoja kinaingia hapa. Sasa ndugu zangu, nataka tuweze kutazama picha ni nini. Maana kipindi cha mwisho mengi yanatokea, dhoruba ni nyingi zinazovuma, zahama tunazoziona zilizotabiriwa ni nyingi, na ambazo vitu, yani mambo mengi yanatokea katika ulimwengu, vitu vingi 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 sana. Na nimeweza kuzungumza baadhi ya mambo kama tu vipande vya hii picha yetu. Sasa ndugu zangu, tunaambiwa katika kitabu kile cha Luka sura ya 21. Twende kitabu cha Luka sura ya 21 tusome mstari wa 25. Luka sura ya 21. Tufike pamoja hapo tutazame kiini au mpango mzima wa Biblia ni nini. Tuangalie katika Luka sura ya 21. Maana mambo ni mengi, vipande ni vingi, lakini picha sasa ni nini? Picha halisi ya hii picha ya huu mchezo ni nini? Huu mchezo na picha yake, nataka tuitazame hiyo picha. Tuende kitabu cha Luka sura ya 21 kuanzia mstari ule wa 25. Maandiko nasema kama ifuatavyo kwamba tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki na mataifa yakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Mambo yatakuwa mengi sana kipindi cha mwisho. Mstari wa 26 maandiko yanasema kwamba watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayopata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Mstari unaofuata, mstari wa 27, maandiko yanasema hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Kwa hiyo kipindi cha mwisho ndugu zangu, baada ya mambo mengi kutokea, mwisho wa siku watu watamwona mwana wa nani? Mwana wa Adamu akija na nguvu na utukufu mwingi. Tunasoma mstari sasa wa 28, maandiko yanasemaje? Kabla ya kutokea kwa mwana wa Adamu, mstari wa 28 maandiko yanasema basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni, msilale ndugu zangu, changamkeni mukaviinue vichwa vyenu wapi? Juu, au mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umefanyaje? Umekaribia. Sikiliza kwa makini ndugu zangu. Kuna mtu mmoja alizani kwamba nilifikiri mpango wa ukombozi umeshaisha msalabani. Hapana. Kwa sababu hii picha inayozungumzwa hapa ni picha baada ya nini? Baada ya msalaba. Kwa hiyo baada ya msalaba maandiko yanasema kwamba kutakuwa na mambo mengi yakitokea katika anga, katika dunia na sehemu mbalimbali. Ndipo maandiko yanasema tukavinue vichwa vyetu kwa maana ukombozi wetu umefanyaje? Umekaribia. Ndugu zangu, nataka niwatambulisheni picha tunajifunza katika mchezo wa pazo. Picha tunaenda kuiangalia ndugu zangu ni mpango wa nini? Wa ukombozi au ukombozi. Kwa hiyo ukombozi ndugu zangu ndiyo picha ambayo tunaenda kufanyaje? Kuiangalia. Mtu mmoja anaweza kauliza, kwa nini umesema picha ndio mpango wa ukombozi au ukombozi? Kwa sababu maandiko yanasema kwamba kutakuwa na mambo mengi. Naomba tusome mstari wa 25 kwa makini tena. Maandiko yanasema tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota. Unajua kuwepo tu kwa ishara hizi, kila mmoja anaweza kupata somo lake. Uongo kweli? Kila mmoja anaweza kutoka na jambo lake hapo. Lakini maandiko pia yanasema tena, na katika nchi dhiki ya mataifa yakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Ina maana hata mataifa yatakuwa yanashangaa, kama ambavyo tumeweza kuona baadhi ya vipande kadhaa au Think Big na machapisho mengine mengi yanazungumzia mambo mbalimbali, lakini hawaelewi ni nini. Maandiko yanasema mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkavinue vichwa vyenu, kwa maana ukombozi wenu umefanyaje? Umekaribia. Kwa hiyo ndugu zangu, kipindi hiki cha mwisho, baada ya mambo hayo yote kuvuma, tunaambiwa ukombozi utakuwa unakaribia.
Kwa hiyo mpaka hapa, kwa kusema tu hivyo, ndugu zangu, nachotaka tujifunze na tukielewe ni mpango wa ukombozi. Na utagundua kwamba hata wewe na mimi hatuelewi mpango wa ukombozi ni nini. Kuna watu wanasema mpango wa ukombozi tushajifunzaga sana. Mpango wa ukombozi nini? Mpango wa ukombozi Yesu akaja, akaisha, akafa. Hapana, huu sio mpango wa ukombozi. Maana kama ungekuwa ni mpango wa ukombozi huo, unajua makanisa mengine yote yanaamini mpango wa ukombozi umefanyaje? Umeshakomea pale msalabani. Isipokuwa wale tu ambao ni masalio wa Mungu ndio wanatambua mpango wa ukombozi bado haujakoma, kwa sababu kama ungekoma, maandiko iweje tuambie kwamba hapa mkavinue vichwa vyenu mutazame, kwa maana ukombozi wenu umefanyaje? Umekaribia. Kwa hiyo jamani, Biblia hii au tunachojifunza hapa au tutakachokuwa tunajifunza katika masomo haya ya UAMSHO ni kuweza kutazama mpango wa nini? Wa ukombozi. Ni jambo la msingi, ni jambo nyeti ambalo wewe na mimi tunapaswa kulielewa, na nashindwa kuzungumza kwa lugha ambayo inapaswa kuambia kwamba jamani, hatuelewi kile ambacho tunapaswa kuelewa katika mpango wa ukombozi. Na kwa kadri ambavyo tunaendelea kujifunza utagundua kwamba kweli tulikuwa tuelewi nini maana ya mpango huu wa ukombozi. Lakini unapozungumza mpango wa ukombozi, kila mtu anakuambia mpango wa ukombozi mbona naelewa jamani, mbona ni kitu ambacho kinaeleweka. Kuna siri nyingine hapo. Tutatambua, tutaona kwamba hatuelewi nini maana ya mpango huu wa ukombozi. Kwa hiyo ni vipande tu kadhaa tunavyojaribu kuvizungumza, kuviweka pamoja katika meza ili tuweze kupata picha halisi ya huu mpango wa ukombozi. Naomba tufike katika kitabu cha elimu ukurasa wa 125. Kitabu cha elimu ukurasa wa 125. Tusome kwa pamoja tuone kinasemaje. 125 na 126. Kitabu cha elimu ukurasa wa 125 na 126. Maandiko yanasema kwamba dhima kuu ya Biblia, dhima ambayo kila dhima nyingine katika kitabu kizima imejengwa, ni mpango wa ukombozi. Kwa hiyo tunaambiwa katika Biblia hii, ndugu zangu, kuna vitabu vingi. Kuna kitabu cha Mwanzo, kuna kitabu cha Esther, kitabu cha Ayubu, kitabu cha vitabu vingi sana vipo katika hii Biblia. Kila mmoja anaposoma kitabu chake husika kuna mada anaipata. Lakini maandiko yanasema katika kila kitabu dhima ambayo tunapaswa kuelewa ni mpango wa ukombozi, au dhumuni au lengo la kila kitabu katika Biblia hii ni kuelezea mpango wa nini? Wa ukombozi. Kwa hiyo kama unasoma Biblia na huoni mpango wa ukombozi, kuna tatizo. Maana maandiko yanasema kila kitabu katika Biblia huelezea mpango wa ukombozi. Tunaambiwa sasa, kuna mtu mwingine anaweza kauliza swali, mpango wa ukombozi ni nini? Kama ni jambo jipya, sasa ni nini mpango wa ukombozi? Hii nukuu inatuambia kwamba mpango wa ukombozi maana yake ni hapa, urejeshwaji wa sura ya Mungu katika nafsi ya mwanadamu. Naomba nipige break kidogo. Kumbe kurejesha sura ya Mungu kwenye nafsi ya mwanadamu, huo ndio mpango wa nini? Wa ukombozi. Kwa ufupi unaweza kujua kwamba aha, kumbe kuirejesha, kumbe iliondolewa. Unatambua kitu kimoja, mwanadamu alipotoka katika mikono ya Muumbaji alikuwa mkamilifu kimwili, kiakili na kiroho pia alikuwa mkamilifu. Lakini dhambi ilipoingia, mwanadamu akaharibiwa au akaharibikiwa na huu ukamilifu au na sura ile ya Mungu ambayo Mungu alimuumba nayo. Na ndio maana maandiko yanasema na tumfanye mtu kwa sura yetu. Hiyo sura ambayo Mungu alimfanya mwanadamu, hasa baada ya dhambi, sura hiyo iliharibika. Maandiko yanatuambia kwamba mpango wa ukombozi ni kurejesha ile sura halisi ya Mungu katika maisha ya mwanadamu. Huo ndio mpango wa ukombozi, urejeshwaji wa sura ya Mungu katika maisha ya mwanadamu. Na dhambi ndiyo iliyosababisha sura ya Mungu iondoke, na hivyo dhambi ikiondoka, ina maana sura ya Mungu itarejeshwa. Sasa tutajifunza katika mpango wa ukombozi, tuone hatua kwa hatua jinsi Bwana anavyotufundisha na kutuelekeza kuondoa dhambi kwenye maisha ya mwanadamu ili kusudi sura ya Mungu iweze kujengwa kikamilifu. Nadhani tutaangalia hapo mbele kwa uzuri na kwa undani zaidi kwa neema ya Mungu. Endelea kufuatia masomo haya. Maandiko yanasema kuanzia dokezo la kwanza la tumaini katika sentensi iliyotamkwa Edeni hadi ahadi ya mwisho tukufu ya Ufunuo 22 mstari wa 4, tunaambiwa mzigo wa kila kitabu na kila kifungu cha maneno ya Biblia ni ufunuo wa dhima hii ya ajabu ya mpango wa ukombozi. Kwa hiyo tunaambiwa kuanzia dokezo la kwanza la tumaini iliyotolewa Edeni hadi kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 4, tunaambiwa hapo imejengwa dhima ya mpango wa nini? Wa ukombozi. Sasa swali ambalo tunapaswa kujiuliza ni kwamba ni dokezo gani la kwanza ambalo lilitolewa Edeni? Mwanzo 3:10 na ngapi? 15. Maandiko yanasema nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda nini? Kichwa, nawe utamponda nini?
Kisigino. Kwa hiyo ahadi hii ndugu zangu bado haijatimia. Ahadi hii bado ipo katika utimizaji wake taratibu, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Mwisho wa siku, katika picha hii, katika dokezo hili, katika tumaini hili, inatakiwa mwisho wa siku shetani apondwe nini? Kichwa. Huo ndio mpango wa ukombozi ndugu zangu, na hiyo ndio real issue, na hiyo ndio kitovu cha Biblia, ndio kitovu cha masomo yote ambayo tunaweza tukajifunza. Hiyo jamani, ndio picha halisi, ndio mpango mzima huo tunajifunza, au ndio issue nzima ambayo tunatakiwa tuielewe kipindi cha mwisho, wewe na mimi. Kwa hiyo tunaambiwa hadi kuanzia hapo katika Mwanzo 3:15 ambapo Mungu alisema kwamba ataweka adui kati ya mwanamke na kati ya shetani na uzao wake. Alafu sasa iende hiyo hadi kuipata Ufunuo 22 mstari wa ule wa 4, hapo Bwana atasema sasa mpango huu umekamilika. Sasa hebu tuone Ufunuo 22:4 nasemaje. Twende kitabu cha Ufunuo 22:4 nasemaje. Ufunuo 22:4 jamani nasemaje ndugu zangu? Naomba tufike katika Ufunuo 22 mstari wa 4, maana tunaambiwa Biblia peke yake ndiyo itakayoweza kutusaidia, kutufunulia, kutuongoza katika kweli yote. Maandiko yanasema katika kitabu cha Ufunuo sura 22 mstari ule wa 4, maandiko yanasema kwamba, kumbuka kabla hatujasoma hili fungu, kumbuka kwamba tumeambia kila Biblia, kila kifungu katika Biblia, kila kitabu katika Biblia kazi yake ni kutuelezea mpango wa nini? Ukombozi. Kwa hiyo tunapoenda katika kitabu cha Ufunuo sura 22 mstari wa 4 tunapaswa kuona mpango wa nini? Ukombozi. Tukaenda Malaki, mpango wa nini? Tukaenda kitabu cha Maombolezo, mpango wa nini? Wimbo ulio bora, mpango wa nini? Unajua kuna watu wanasoma wimbo ulio bora wanaona tu mambo ya ajabu pale, si ni kweli? Unasema nataka nimtumie mpenzi wangu bana wimbo ulio bora. Aelewe kama ni mpango wa nini? Wa ukombozi. Kumbe wimbo ulio bora unaelezea mpango wa ukombozi. Tunaambia yeye, tunasoma hapa ile nukuu inavyosema. Kwa hiyo tunaposoma kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 4 tunapaswa kuona mpango wa nini? Wa ukombozi. Hebu tuzingatie tena. Tumeambiwa kuanzia ahadi ya kwanza ya Edeni ya Mwanzo 3:15 hadi ahadi ya mwisho ya Ufunuo 22 mstari wa ngapi? Hadi fungu la mwisho la Ufunuo 22 mstari wa ngapi? Wa 4. Tunaambiwa hapo ndipo ambapo mpango wa ukombozi utakuwa umefanyaje? Umekamilika. Kwa sababu mwanadamu wa kwanza alikuwa anaongea na Mungu uso kwa uso. Yaani alikuwa anazungumza naye hivi na Mungu anamsikia, wanaongea. Alikuwa rafiki yake wa karibu, alikuwa mkamilifu kimwili, kiakili, kiroho. Sasa tuone Mwanzo, Ufunuo sura 22 mstari wa 4, maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema kwamba nao watamwona uso wake. Amina, amina. Nao watamwona nini? Uso wake, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Aha, kumbe mwishoni hao watu waliokombolewa wataenda watamwona Mungu Baba, watamtazama uso wake tena, vile Adamu alipomtazama Baba, alipomtazama mwana uso kwa uso. Ndiyo mwisho wa mpango wa ukombozi. Mwanadamu atamwona Baba, atamwona mwana uso kwa uso. Huo ndio mpango wa ukombozi. Hiyo ndio issue nzima, ndio mpango mzima ambao tunaoelezea mimi na wewe ndugu zangu hapa. Maandiko yanasema kwamba, kwa hiyo kuelezea kuanzia Mwanzo 3:15 mpaka Ufunuo 24 mstari 22 mstari wa 4, maandiko yanasema mzigo wa kila kitabu au kila andiko au kila fungu katika Biblia ni kuelezea au kuufunua mpango wa nini? Wa ukombozi. Maandiko yanaendelea kusema kwamba hapa, yule anayeelewa kikamilifu wazo hili, wazo gani? Wazo la mpango wa nini? Wa ukombozi. Au yule mwenye uelewa au yule mwenye utambuzi sahihi wa wazo hili, tunaambiwa kwamba mbele yake anao uwanja mpana mno wa kujifunza. Weka pozi tena hapo. Kwa kumbe mwenye wazo hili, mwenye uelewa huu, mwenye akili hii ya kuelewa mpango wa nini? Wa ukombozi, tunaambiwa mbele yake mtu kama huyu anakuwa na uwanja mpana sana wa kujifunza. Kwa hiyo kumbe kama mtu hana uelewa huu, ina maana atasoma kitabu cha Habakuki, ataona stori nyingine tofauti na kitabu cha Zaburi, ataona stori nyingine tofauti na kitabu cha nini? Wafalme, stori nyingine kitabu cha Kumbukumbu la nini? La Torati. Lakini mwenye wazo hili la kueleza mpango wa ukombozi, kila kitabu ambacho atakachojifunza ataona mpango wa nini? Wa ukombozi. Na mpango huo wa ukombozi, ndugu zangu, nitasoma nukuu hapo kitabu cha elimu, utashangaa, utagundua kwamba ni sayansi ambayo hata malaika wanajifunza, na malaika wenyewe wanatamani sana. Hata sasa tunapoongea mimi na wewe ndugu zangu, malaika wapo hapa kujifunza huu mpango wa ukombozi. Naomba tuendelee kidogo. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema kwamba mtu kama huyo atakuwa na uwanja mpana sana wa kujifunza, lakini sio uwanja mpana tu wa kujifunza. Tunaambiwa ana ufunguo, ana ufunguo, Ana ufunguo ambao utamfungulia nyumba yote ya hazina ya neno la nani? La Mungu. Kwa kumbe mtu anayeelewa mpango wa ukombozi, ndugu zangu, ndiye pekee mwenye ufunguo wa kuweza kufungua kila hazina katika nyumba ya neno la Mungu. Unajua Biblia hii tunaambiwa kuna hazina imefanyaje? Imesitirika. Katika Biblia tunaambiwa kuna hazina imefanyaje? Imesitirika. Sasa hazina hiyo iliyositirika ili iweze kupatikana ni kuweza kuelewa mpango wa nini? Wa ukombozi. Kwa hiyo mtu anaelewa mpango wa ukombozi akisoma Biblia anaelewa kila kifungu. Ukiambia hebu tusome Zaburi ya 59, yeye hapa haoni tu story nyingine, anaona mpango wa ukombozi kila kifungu, kwa sababu anajijua yeye ameanguka dhambini, anajua anamhitaji Mungu, anamhitaji mwisho siku amuone Mungu uso kwa uso. Lazima atatambua au ataweza kuichukua ile fungu anasoma kulileta katika mpango wa nini? Wa ukombozi. Yako masomo mengi ambayo watu wanajifunza siku ya leo, viko vitu vingi ambavyo watu wanafundisha, lakini hawatajifunza hapo mbele. Kwa sababu gani? Tunaambiwa katika kitabu kile cha Elimu kwa Kiswahili ukurasa wa 98, Elimu ukurasa wa 98, kitabu hiki hapa kwa wale ambao wanacho, ukurasa wa 98 Elimu inasema hivi, paragrafu ya 3, maandiko yanasema sayansi ya ukombozi ni sayansi ya sayansi zote. Yaani kama umesha kujifunza sayansi nyingi, tunaambiwa sayansi ya ukombozi ni sayansi ambayo sayansi zingine, ni sayansi ya sayansi zote kwa ufupi. Maandiko yanasema kwamba sayansi ambayo hujifunzwa na malaika na viumbe wote wa malimwengu ambayo hawakuanguka dhambini. Kwa hiyo malaika wenyewe tu wanajifunza mpango wa ukombozi. Ina maana mtu anayejifunza mpango wa ukombozi akimwambia Baba wa mbinguni, nisaidie naposoma kitabu hiki cha Zaburi niweze kuelewa mpango wa ukombozi, malaika wanashtuka, mpango wa ukombozi, na sisi tunatamani kujifunza hicho kitu. Wanakuja karibu na wewe. Na Baba wa mbinguni anawaambia nendeni mkamfunue fungu fulani na fungu fulani na fungu fulani. Unapofunua, unaposoma, unapotafakari, jamani, mambo yako hivi. Malaika wenyewe wanashangaa, mambo yako hivi. Malaika wanaelewa pale ambapo Bwana anatufunulia sisi. Bwana tusaidie sana ndugu zangu, tunaposoma haya mambo tuweze kuona mpango wa ukombozi katika kila kifungu, katika kila jambo. Na hiyo ndio nasema lili issue, na hiyo ndio mpango yani, au ndio issue nzima. Nashinda neno zuri la kuweka, lakini kiufupi ni kwamba Biblia hii, jifunze mpango wa ukombozi, elewa mpango wa ukombozi kutoka katika nini? Katika Biblia. Na wewe na mimi ndugu zangu utagundua kwamba hatuelewi vile tunavyopaswa kuelewa mpango wa ukombozi. Swali ambalo tunalopaswa kujiuliza ndugu zangu, wewe na mimi, je, tunaelewa? Tunaelewa kweli ndugu zangu? Maana tusipoweza kuelewa huu mpango, kwa sababu tumeambiwa hapa, yeye anayeelewa, yeye mwenye uelewa wa siri hii au wa jambo hili, ana ufunguo ili kuweza kufungua kila kifungu katika Biblia. Sasa swali la msingi ni hili, je, tunaelewa? Au je, tuna akili? Tuna ufahamu haya mambo? Unapofika kitabu cha Ufunuo ndugu zangu, Ufunuo Yohana sura ile ya 13, kitabu cha mwisho kabisa cha Ufunuo, ambapo ni Ufunuo sura ya 13, unaposoma kuanzia mstari wa 17, kuna jambo nataka tulipate hapa. Ufunuo 13 mstari wa 17, maandiko yanasema hivi, kwa sababu nukuu inasema, yeye mwenye uelewa huu au yule anayeelewa kikamilifu wazo hili mbele yake ana uwanja mpana sana wa kufungua kila siri katika maandiko, au ana ufunguo ambao utamsaidia kufungua kila kifungu, kila kifungu katika maandiko matakatifu. Sasa Ufunuo unasema, Ufunuo 13 mstari wa 17, maandiko yanasema tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hiyo ni stori nyingine. Mstari wa 18 maandiko yanasema hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili au yeye aliye na ufahamu au yeye aliye na uelewa. Tunaelewa jamani? Ndiye ambaye maandiko yanasema na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Maandiko yanasema hivi. Rudi katika nukuu ambayo tumesoma inayopita mbele yako hapo, kitabu cha Elimu ukurasa 125 na 126, tunaambiwa mwenye uelewa sahihi wa mpango wa ukombozi mbele yake ana uwanja mpana wa kujifunza mambo, au anaweza kufungua siri zote katika Biblia. Na maandiko hapa anasema katika Ufunuo sura ya 13 mstari wa 17. Kwa nini nimeleta hili fungu? Kwa sababu kuna wengi pia wanaelezea hii namba 666 na vitu vingine vingi, lakini maandiko yanasema kwamba mwenye akili au mwenye ufahamu ndiye yeye tu anayeweza kuihesabu. Kwa hiyo hadi tuweze kuhesabu hesabu ya mnyama, kwa sababu tunaambia kipindi cha mwisho pambano ni dhidi ya chapa nini? Ya mnyama. Na huyu mnyama ana namba yake pia, namba yake ni 666.
Sitini na ngapi? Na sita au 666. Kwa mwenye uwezo pia wa kumtambua huyu mnyama na hesabu yake kipindi hiki cha mwisho ni yeye mwenye uelewa. Uelewa gani? Uelewa wa mpango wa ukombozi. Na kama hatuna uelewa wa mpango wa ukombozi, kabla ya kuhesabu 666 usianze kuhesabu hata namba moja, au hutaweza kuhesabu hata namba moja, kwa sababu hatuna uelewa wa mpango wa ukombozi. Ila tukiwa na uelewa wa mpango wa ukombozi tutaweza kufahamu haya mambo na kuweza kuihesabu hii namba ambayo imetajwa 666. Sio lengo langu la kufundisha 666, lakini lengo langu ni kwamba kuelezea wale tu watakaokuwa na akili za uelewa wa mpango wa ukombozi ndio watakaoweza kufungua maandiko yote katika Biblia Takatifu. Sasa ndugu zangu, swali la msingi ni hili: je, tunaelewa? Je, tunaufahamu na haya mambo? Tunajua tuko wapi? Biblia haijaishia hapo tu, au maandiko hayajaishia hapo tu kutuelezea mpango wa ukombozi, kwa sababu mtu mwingine anaweza kusema sasa mpango wa ukombozi nitauelewa wapi? Nitapata wapi kujua habari za mpango wa ukombozi? Biblia inatuelezea mpango wa ukombozi. Twende kitabu cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili mstari sura ya 3. Timotheo wa pili tuone tunawezaje kuelewa sasa mpango wa ukombozi. Maana maandiko yamesema kwamba tunapaswa kuelewa mpango wa ukombozi. Sasa mpango wa ukombozi unaeleweka wapi? Katika Timotheo sasa twende Timotheo wa pili. Tufuatilie ndugu zangu, haya mafungu tuyaandike, tuzingatie. Kama kuna mahali unaona hujaelewa, rudia tena, rudia tena, rudia tena hadi upate uelewa sahihi, na ndio utampendeza Bwana. Maandiko yanasema katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari wake ni wa 15, maandiko yanasema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu. Weka nukta hapo. Kumbe maandiko matakatifu yanatuhekimisha tupate nini? Wokovu. Maana nyingine ya wokovu ni nini? Ukombozi. Kumbe maandiko yanatusaidia tupate nini? Ukombozi. Na tumesema mpango mzima au issue nzima tunayotaka kujifunza ni mpango wa nini? Wa ukombozi. Kumbe maandiko matakatifu ndiyo pekee yatakayotusaidia kuelewa mpango wa nini? Wa ukombozi. Lakini mtu mwingine anaweza kusema, lakini Biblia ni pana sana hii, nitawezaje kuelewa mpango wa ukombozi? Hamna njia rahisi ya kuelewa mpango wa ukombozi. Ipo. Bwana ameweka njia rahisi itakayotusaidia wewe na mimi kuelewa mpango wa nini? Wa ukombozi. Naomba tufike katika kitabu cha Zaburi. Zaburi, tusome Zaburi sura ya 77. Tuone Bwana ametupatia nini katika Biblia sasa kuweza kuelewa mpango wa ukombozi. Ni mfano wake ni huu hapa. Tumeambia mpango wa ukombozi ni ufunguo, si ni kweli? Ni ufunguo kuelewa nini? Biblia. Lakini Biblia iweze kuelewa pia unahitaji jambo pia lingine la msaada kuweza kuelewa Biblia. Ni mfano nimekwambia nenda nyumbani ukachukue labda ukachukue simu au ukachukue Biblia. Tukachukue Biblia, tusome Biblia jamani. Nenda nyumbani kachukue Biblia. Na Biblia utakuta kwenye kabati, lakini kakupatia ufunguo mmoja wa nyumba. Sawa? Huu ufunguo wa nyumba ukifika fungua pale nyumbani ukachukue Biblia. Lakini ukishafungua ufunguo wa kwanza utaingia hapa ndani. Biblia umeipata? Hujaipata. Unahitaji ufunguo wa ngapi? Wa pili kuweza kuipata Biblia ilipo. Unahitaji ufunguo sasa kufungua kwenye kabati kuweza kuipata Biblia. Kwa hiyo mpaka sasa Bwana ametuambia mpango wa ukombozi mtaupata kwenye Biblia. Tunapofika kwenye Biblia, mafungu ni mengi, sawa, mpango kila fungu ni mpango wa ukombozi. Sasa wapi ambapo tunapoweza kujikita zaidi hapo kuweza kuelewa mpango wa ukombozi? Haya, tuende kitabu cha Zaburi sasa. Zaburi tusome sura ya 73 mstari wa 17. Zaburi 77 mstari wa 13. Zingatia kwa umakini sana, nisimwache mtu yoyote. Maandiko yanasema maneno yafuatayo katika Zaburi sura ile ya 77 mstari wa 13, maandiko yanasema, Ee Mungu, njia yako i katika utakatifu. Ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu? Sikiliza kwa makini hapa. Biblia yetu hii ya Kiswahili imetafsiriwa tofauti. Fungu hili linaposema Ee Mungu njia yako i katika utakatifu, tafsiri sahihi ni kwamba Ee Mungu njia yako ipo katika nini? Patakatifu, sanctuary. Wale ambao wanaweza kusoma Biblia ya Kiingereza King James itawasaidia vizuri kabisa. Na mimi Biblia yangu ya Kiswahili huwaga pale naandikaga sanctuary, naandika patakatifu badala ya utakatifu. Ni makosa tu madogo madogo, kwa neema ya Mungu Bwana anatusaidia kuweza kuyaelewa. Kwa hiyo tunaambiwa Ee Mungu njia yako ipo katika nini? Patakatifu. Aha, kumbe kama tunataka tupate njia ya Mungu tunaipata katika nini?
Patakatifu. Njia ya mambo yote, njia ya chakula, njia ya mavazi, njia ya namna ya kuishi, njia ya elimu, njia ya kazi, kila aina ya njia unayoitaka au namna ambapo Mungu anafanya kazi zake utazipata katika nini? Patakatifu. Kumbe hata mpango wa ukombozi tutaelewa tunapoingia wapi? Patakatifu. Lakini tunawezaje kuelewa kwa undani haya mambo? Tunaambiwa katika Zaburi hiyo hiyo 73. Kwa hiyo kama tunataka tuelewe mpango wa ukombozi kwa uzuri, tutaelewa pale tu ambapo tutakaposoma somo la nini? La patakatifu. Kumbe tukisoma somo la patakatifu na tukilielewa, hapo ndipo tutakapoweza kuelewa mpango wa ukombozi. Tunaambiwa pia katika Zaburi 73. Swali ni kwamba je, tunaelewa? Tunawezaje kuelewa? Zaburi 73 tusome mstari wa 16. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema, huyu ni Daudi anasema, Daudi anasema kwamba nami nalifikiri jinsi ya kufahamu hayo au jinsi ya kuelewa hayo, ikawa taabu machoni pangu. Daudi pia alikuwa anatamani kufahamu mambo, jinsi anavyoenda waovu wao, mbona wanafanikiwa, inakuwaje waovu wanapata faida duniani, mambo inakuwaje, mwisho wao ukoje? Maandiko yanasema katika mstari wa 17, alipokuwa Daudi anapata shida kuelewa, anapata shida kupata ufahamu, maandiko yanasema katika mstari wa 17 kwamba hata nilipoingia katika patakatifu pa Mungu nikautafakari mwisho wao, au nikapata uelewa wa mwisho haya mambo. Kwa hiyo Daudi pia alipotaka kupata ufahamu aliingia wapi jamani? Patakatifu. Sisi pia tutaka ufahamu tuingie wapi jamani? Patakatifu. Kumbe somo la patakatifu ni muhimu sana kutusaidia kupata ufahamu au uelewa wa mambo. Lakini unaporudi kitabu cha Zaburi sura ya 77 mstari wa 13, maandiko yamesema kwamba e Mungu, njia yako hii katika patakatifu. Swali, njia ya nini? Shuka mstari wa 15 hapa. Biblia inajibu majibu yenyewe. Mstari wa 15 maandiko yanasema kwamba ni njia ya nini hii? Kwa sababu sisi tunajifunza mpango wa ukombozi. Tunaona mpango wa ukombozi unadhihirishwa au unafunuliwa au unaweza ukaeleweka katika patakatifu. Unaposoma mstari wa 15 katika Zaburi 77 maandiko yanasema kwa mkono wako umewakomboa watu wako, wana wa Yakobo na Yusufu. Aha, kumbe ni njia ya ukombozi. Huu ni wakati ambapo Musa alikuwa au ni wakati ambapo Mungu anazungumzia jinsi ambavyo Bwana aliwatoa wana wa Israeli kutoka katika nini? Misri kuwapeleka wapi? Kanaani. Na leo vile vile Bwana anatoa watu wake Misri ya dunia kuwapeleka Kanaani ya wapi? Ya mbinguni. Kwa mkono wake anataka kutukomboa. Kwa hiyo njia hii tunayozungumzia hapa ni njia ya mpango wa nini? Wa ukombozi. Mpango wa ukombozi, ndugu zangu, ndio kiini cha Biblia, ndio jambo la msingi kabisa ambalo wewe na mimi tunapaswa kulifahamu. Tunaposoma kitabu pia cha Pambano Kuu ukurasa 488.3, unajua Biblia inachosema ndicho hicho ambacho pia Roho wa Nabii anasema, na ukiamini hivyo wewe ni Mwadventista Msabato, au wewe unaanza kuwa Mwadventista Msabato. Ni bado kidogo tu kukamilika kuwa Mwadventista Msabato. Maandiko yanasema hivi katika nukuu unayoona hapo mbele yako, nasema wale wote ambao wamepokea nuru kuhusu mafundisho haya. Mafundisho gani haya tunayozungumzia wewe na mimi leo? Maandiko yanasema wanapaswa kutoa ushuhuda wa kweli kuu ambazo Mungu ameziweka kwao. Tunaambiwa patakatifu pa mbinguni ni kitovu cha kazi ya Kristo kwa niaba ya mwanadamu. Zingatia maneno, tunaambiwa inamuhusu kila mtu anaishi duniani, inafunua mpango wa ukombozi. Kumbe patakatifu panafunua mpango wa nini jamani? Wa ukombozi. Mpango wa ukombozi unafunuliwa katika Biblia, lakini katika Biblia pia tunapaswa kujifunza somo la patakatifu kuelewa mpango wa ukombozi. Tunaambiwa inatupeleka mpaka mwisho wa wakati na kufunua matokeo ya ushindi wa shindano kati ya haki na dhambi. Ni yenye umuhimu wa juu kabisa ambayo wote wanapaswa kuyachunguza kikweli kweli mafundisho haya ya kuwa na kuwa tayari kumjibu kila mtu ambaye anauliza sababu ya tumaini ambalo liko ndani yako. Mtu akikwambia wewe kwa nini Mwadventista Msabato, unamjibu. Lakini ili uweze kumjibu unapaswa kujifunza Biblia. Sio Biblia tu, ndani ya Biblia unapaswa kujifunza nini? Patakatifu, kuweza kumwelezea mtu kwa uzuri na kwa undani. Sasa tunaambiwa katika somo hili la patakatifu, jambo lingine la msingi la kuzingatia ni hili hapa. Naomba nishuke hapa haraka. Maana tumeona wazi kwamba somo hili la patakatifu ni jambo la msingi ambalo wewe na mimi tunapaswa kulifahamu ili kusudi tuweze kuelewa mpango wa ukombozi. Tunaambia pia katika hii nukuu ya 423 ya Pambano Kuu kwamba somo la patakatifu lilikuwa ufunguo ulioifungua siri ya mfadhaiko au ya kukata tamaa ya mwaka 1844. Kumbe hadi mwaka 1844 walipokuwa wamekata tamaa, walipotaka kuelewa, walipotaka kupata matumaini na kujua wako wapi na wanaenda wapi, walijifunza somo gani? Somo patakatifu. Wewe na mimi leo ili tujue tuko wapi, tunaenda wapi, tufanye nini, tujifunze somo gani? Somo la patakatifu. Kwa somo la patakatifu ni somo la muhimu na la kipekee sana ambalo watu wa Mungu tunapaswa kulielewa. Kwa hiyo ndugu zangu, tumeona sehemu ya kuelewa ni katika nini? Patakatifu. Sasa katika patakatifu, ndugu zangu, naomba nitambulishe somo kwanza kwa ufupi na kwa namna ambavyo Bwana atazidi kutusaidia kuweza kuelewa siku baada ya siku. Somo la patakatifu ili au katika patakatifu tunapaswa kuelewa sasa patakatifu pakoje. Patakatifu ndugu zangu, pana sehemu kuu tatu. Patakatifu pana sehemu kuu ngapi? Tatu. Tuone msingi wa somo la patakatifu. Sehemu ya kwanza ni nini? Ua wa nje. Sehemu ya pili ni nini? Patakatifu, na sehemu ya tatu ni patakatifu sana au patakatifu pa patakatifu. Sasa tunaposoma katika haya mafungu na katika tunaposoma haya maneno ndugu zangu, ua wa nje, patakatifu, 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 mtu atakuuliza swali, wapi naweza nikapata katika Biblia haya maneno? Ndugu zangu, ua wa nje unapatikana katika
Ezekiel sura ya 10 mstari wa 4 na mstari ule wa 5.
Lakini neno tu lenye patakatifu au unapaswa kusoma patakatifu na patakatifu sana, utapata unaposoma kitabu cha Kutoka sura ile ya 26 mstari wa 33. Naomba uandike mafungu, ukisoma utaona pia maneno hayo yote yamezungumziwa, ua wa nje, patakatifu na patakatifu, patakatifu sana. Hayo ni mambo pia msingi ya kuweza kufahamu. Nukuu nyingine hiyo ni ya Pambano Kuu ukurasa wa 489.1, inasema hivi: upatanisho wa Kristo kwa niaba ya mwanadamu katika patakatifu pa mbinguni ni muhimu sana katika mpango wa ukombozi. Kwa hiyo kumbe bado inazungumzia patakatifu ni muhimu katika mpango ule wa ukombozi, na tunaambiwa kwamba pale tunaweza kupata utambuzi sahihi wa siri za ukombozi. Kwa siri za ukombozi, ndugu zangu, ili tuweze kuzielewa vizuri, kwa sababu zimefichwa, tutazipata tu pale tukapoweza kusoma somo la patakatifu. Lakini patakatifu hapa, ndugu zangu, tunaposoma katika patakatifu kuna sehemu kuu tatu. Katika sehemu kuu tatu, ndugu zangu, tunapaswa kuelewa kazi zinazozungumziwa katika patakatifu ni kazi kuu ngapi? Mbili. Tutaziangalia kwa uzuri hapo mbele. Tunapozungumzia patakatifu, panafunua mpango wa ukombozi. Lakini mpango wa ukombozi, ndugu zangu, umegawanyika katika vipengele vikuu vingapi? Viwili. Umegawanyika katika kazi ya kondoo, umegawanyika katika kazi ya kuhani. Tutaangalia zaidi na zaidi kadri ambavyo unazidi kupiga hatua kusonga mbele. Katika kazi ya kondoo, ndugu zangu, ni kama kuelezea mwanzo. Katika kazi ya kuhani ni kama kuelezea mwisho. Ua wa nje unahusika na kazi ya kondoo ya mwanzo, na patakatifu, chumba cha mwisho, kinahusika na kazi ya kuhani au kumaliza kazi. Tutajifunza, tutaona mambo haya kwa uzuri kabisa kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo mpango wa ukombozi unapojifunza, ndugu zangu, tunapaswa kuelewa sasa mpango huo wa ukombozi umegawanyika katika vipengele vikuu viwili au katika kazi kuu mbili, kazi ya kondoo pamoja na kazi ya kuhani. Sasa katika kazi ya kondoo na kazi ya kuhani tunataka kujua leo tuko wapi katika mtiliko wa kujifunza haya mambo, na tunajifunza kwa neema Mungu kwa uzuri, kila mtu ataweza kuelewa kwa undani kadiri Bwana atakavyoweza kutusaidia. Tusisahau ndugu zangu, mpango huu wa ukombozi ambao Mungu ametaka uweze kueleweka kwa wanadamu hautabakia milele, una ukomo wake. Hautabakia tu siku zote mpango wa ukombozi, mpango una ukomo wake huu mpango wa ukombozi, kwa sababu mpango wa ukombozi ni kitendo cha Mungu kurejesha sura yake katika kwa mwanadamu. Sasa kitendo hichi cha kurejesha sura yake kwa mwanadamu ni kazi ambayo inatakiwa ishirikiane kati ya mwanadamu na nani? Na Mungu. Sasa hii kazi haitabakia tu kubakia siku zote hiyo hivi hivi, hapana. Itafikia wakati ambapo utakuwa na nini? Na ukomo. Tunaambia katika nukuu ya kitabu cha Maandiko hadi ukurasa wa 67 inasema kwamba baadhi yetu wamepata fursa ya kufahamu ukweli na kusonga mbele hatua kwa hatua, na kila hatua tuliyochukua ilitupatia nguvu kupiga nyingine. Lakini sasa muda karibu umekwisha, ndugu zangu, muda sasa karibu umekwisha, na yale ambayo tumekuwa tukijifunza kwa miaka mingi tutapaswa kujifunza kwa miezi michache tu, na tutatakiwa kuondoa mengi tuliyojifunza ili kusudi tuweze kujifunza mengine mengi. Kwa hiyo kumbe kuna mambo mengi ambayo tulijifunza tunapaswa kuweka pembeni, na sasa kwa muda huu mchache tunapaswa kujifunza mengi sana ambayo tulikuwa tunajua hapo kabla. Tunaambiwa sasa, ndugu zangu, haya mambo ambayo tunataka kuyaondoa au kujifunza mengine mapya, hatutaendelea kujifunza tu kila siku au kuyaondoa kila siku, kuna ukomo. Tunaambiwa hapo katika kitabu hicho cha Conflict and Courage ukurasa wa 53 inasema kuna ukomo ambapo mwanadamu hawezi kamwe kuendelea katika dhambi. Pale ukomo huo ukifikiwa, ndipo zile rehema huondolewa na kisha kazi ya hukumu huanza. Kwa hiyo kuna ukomo. Pia nukuu za ukomo ziko nyingi sana. Katika Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 40 anasema kuna ukomo ambapo hukumu za Mungu kamwe haziwezi kukawia. Kwa hiyo itafikia wakati ambapo ukomo ukifikiwa, basi mambo yote ambayo Mungu aliyasema yatatokea kama ilivyo. Hiyo ni roho nabii. Hebu tutazame katika Biblia inazungumzaje kuhusu ukomo. Twende katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 5. Twende kitabu cha Yeremia sura ile ya 5 tutazame Bwana anasemaje kuhusu ukomo katika maandiko matakatifu. Maana tumeona katika roho nabii inasema kuna ukomo. Tuone sasa Yeremia anasemaje au Biblia inasemaje kuhusiana na ukomo. Tunaambia katika Yeremia sura ile ya 5 mstari wake ni wa 22, maandiko anasema, je, hamuniogopi mimi, asema Bwana? Hamtatetemeka mbele za uso wangu, mimi niliyeweka mchanga kuwa mpaka wa bahari, kwa amri ya daima isiweze kupita? Mawimbi yake yajapoumuka umuka hayawezi kushinda nguvu, yajapovuma sana hayawezi kupita. Tumetazama katika Yeremia sura ya 5 mstari wa 22 kwamba Bwana anatuambia katika mambo ya asili. Kumbe katika mambo ya asili yenyewe tunaambiwa imewekwa mipaka katika maji, tunaambiwa katika bahari imewekwa mpaka. Huu mpaka ni mchanga ambapo maji yasiweze kuvuka au maji yaweze kuwa na ukomo wake, kiasi kwamba maji yaishie sehemu ya maji na mchanga uwe kama mipaka ambayo inasema maji usiweze kuvuka huku. Kwa hiyo haya mambo ni katika asili, lakini unapofika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 17, twende kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17. Tunataka tuone katika maandiko matakatifu huu ukomo unaozungumziwa ni kitu gani. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 17 kuanzia mstari wa 22, maandiko yanasema, Mungu aliyefanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Mstari wa 25, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye aliyewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Utakumbuka hii ni wakati ambapo Paulo alienda mahali fulani akakuta sinagogi limeandikwa kwa Mungu asiyejulikana, na Paulo akataka kuwafundisha watu Mungu ili waweze kumjua Mungu anayejulikana. Kusoma mstari wa 23, maandiko yanasema, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa kwa maneno haya kwamba Mungu asiyejulikana. Lakini maandiko nasema, basi mimi nahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Kwa hiyo Paulo pia alikuwa anataka kuwafundisha watu namna ya kumjua Mungu, lakini alipotaka kuwafundisha watu namna ya kumjua Mungu, kuna kipengele ambacho Paulo alianza nacho. Akaanza kuelezea mambo mbalimbali hapa. Mstari wa 26, hebu tusome kwa pamoja tuone nasemaje. Maana ndugu zangu, tumeona watakaookolewa ni wale tu ambao wanaomjua Mungu na watakaopotea ni wale ambao hawamjui Mungu. Maandiko nasema katika mstari wa 26, maandiko nasema, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati. Tusikilize hapo, Mungu aliwekea wanadamu nyakati, lakini nyakati zina kazi gani? Tunaambiwa alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Aha, kumbe Mungu ameweka nyakati, lakini hizi nyakati kazi yake kuweka mipaka ya wanadamu au kuweka ukomo wa wanadamu kiasi kwamba wanadamu hawawezi kuvuka nyakati ambazo Mungu amekwisha kuziamuru. Tumeona katika asili Bwana anatuambia kuna mchanga ambapo maji hawezi kuvuka, lakini sio katika asili tu, pia katika mataifa Bwana ameweka nini? Ameweka wakati ambapo huu wakati mwanadamu hawezi kuvuka wakati. Unaposoma pia Ayubu 14 mstari wa 5, Ayubu 14 mstari wa 5, zingatia hapo, Bwana ametuwekea wanadamu nyakati ambazo kwa hizo nyakati mwanadamu hawezi kuzivuka, ukomo ambao mwanadamu hawezi kuuvuka. Kwa hiyo kuna ukomo ambao Mungu ameweka mwanadamu hawezi kuuvuka. Unaposoma kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa 5, maandiko yanasema, kwa kuwa siku zake, nyakati hizo, kwa kuwa siku zake au nyakati zake mwanadamu huyo zimeamriwa, hesabu ya miezi yake au nyakati, maana miezi ni kuelezea muda, hesabu za miezi yake unayo wewe nani? Mungu. Maandiko anasema, sikiliza kwa makini, inasema nawe umemwekea mipaka yake asiyeweza kuipita. Mwanadamu amewekewa mipaka, amewekewa nyakati, amewekewa ukomo ambapo hata mwanadamu afanye vipi hataweza kuvuka. Na ndio maana tunarudia tena nukuu yetu ya kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho 40.1 inasema, Kuna ukomo ambapo hukumu za Mungu kamwe haziwezi kukawia. Kuna ukomo wa nyakati. Ndugu zangu, swali ambalo la msingi kujiuliza ni kwamba je, tunaweza kujua huo ukomo? Mpango wa ukombozi katika dunia hautaendelea milele. Hapana, unapaswa kufika wakati uwe na ukomo katika huu ulimwengu, ndipo wanadamu wataenda wapi? Mbinguni. Sasa tuone ukomo ambao mwanadamu anapaswa kuuelewa katika hii dunia, tunaweza tukaufahamu? Ndiyo, tunaweza tukafahamu, maana Biblia iko wazi. Maandiko yanasema Bwana Mungu hatafanya neno lolote kwa siri bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake, na kuna siri za mpango wa ukombozi ambazo wewe na mimi tunapaswa kuzielewa. Usisahau, tunapotaka kuelewa mpango wa ukombozi tunaenda katika maandiko matakatifu. Tunapofika katika maandiko matakatifu tunatazama katika somo la patakatifu ili tuweze kuelewa ukomo, tuweze kuelewa kila kitu mpaka mwisho wa wakati katika safari hii ya mpango wa ukombozi. Picha tunazungumzia hapa ni mpango wa ukombozi. Tunaweza kuweka vipande mbalimbali, vipande mbalimbali hadi tuje tupate picha kamili. Sasa tunaposoma Mathayo sura 24 mstari wa 32 tuone, je, tunaweza tukafahamu huu ukomo? Tunaweza tukajua huu ukomo ambapo mwanadamu hawezi kuvuka? Yeah, tunaweza tukaelewa. Maandiko yanasema Mathayo 24 mstari wa 32 kwamba basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake, basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likisha kuchipuka na kuchanua majani. Tunaambiwa kwamba mwatambua, sio kwamba mnahisi, hapana, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Hivi mfano mtu akiwa anaishi nyumbani alafu akaona amepanda miti yake hapo nje, ile miti au mimea aliyopanda baadaye inaanza kuchanua, anaweza kaenda kwa jirani akasema, jirani, jirani, samahani, naomba unisaidie kitu, nimeshindwa kuelewa kabisa bana, naona pale nyumbani kwangu miti inachanua. Anaweza akauliza hivyo? Hapana, hatauliza. Ndio maana maandiko yanatufundisha pia katika asili. Katika ukomo tumeanza kuona katika asili, Bwana ametufundisha katika maji na mchanga, akatuleta katika mataifa. Sasa katika kutuelezea ukomo pia Bwana anatufundisha pia katika asili, kwamba katika asili hakuna mtu ambaye anauliza mambo, ila anatambua kwamba hapa sasa wakati wa mavuno huu karibu. Maandiko sasa yanatuleta kutuelezea sisi, anasema nanyi kadhalika katika mambo ya kiroho sasa, nanyi kadhalika myaonapo hayo yote tambueni, msio mnahisi, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni, mlangoni. Kwa sababu tumeambiwa katika Luka sura 21 kuanzia mstari wa 25 kwamba tuliambiwa hayo mambo yatakapoanza kutokea, tunaambiwa tuchangamke, tukavinue vichwa vyetu, maana ukombozi wetu u karibu. Sasa hapa tunaambiwa kwamba kadhalika mtakapoona hayo yote mtambue kwamba yu karibu mlangoni. Mtu mwingine anaweza kauliza swali, yu karibu mlangoni maana yake nini? Unataka kuelewa hiyo maana ya yu karibu mlangoni? Maandiko yanaendelea kusema katika mstari wa 34 kwamba amin nawaambia. Neno hili amin nawaambia halibadilishi maana ya sentensi ambazo Mwokozi amezungumza hapa juu. Anaposema yu karibu mlangoni, anataka kuelezea nini maana ya yu karibu mlangoni. Unakumbuka kisa ambacho Mwokozi alikuwa anaongea na Nicodemus. Waliongea mambo mengi, akamwambia mtu unapaswa kuzaliwa mara ya pili. Nicodemus akamwambia, inawezekanaje mtu akiwa mtu mzima kuzaliwa mara ya pili? Je, anaweza kuingia katika tumbo la mama yake? Mwokozi akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu hawezi kuona ufalme wa Mungu. Aha, kumbe maana ya ile ya kuzaliwa, maana ya kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa kwa maji na Roho Mtakatifu. Kilichounganisha hapo ni neno amin amin. Yaani neno amin amin halibadilishi maana ya sentensi zilizopita, bali neno hilo linaweka maana ya sentensi ambazo zimepita. Sasa hapa tumeambiwa tunapaswa kutambua yu karibu mlangoni. Maana ya yu karibu mlangoni ni nini? Tumeambiwa amin nawaambia. Sikia sasa maana yake hiyo. Tunaambiwa amin nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Okay. Tunaambiwa yu karibu mlangoni, maana yake kizazi hiki hakitapita. Ina maana kizazi hiki hakitaweza kuvuka ukomo. Kumbe kuna ukomo katika rehema za Mungu. Katika kila jambo ambalo Bwana alitenda kuna kuwa na ukomo. Kwa hiyo tunapoanza kuona mambo hayo yote yanapoanza kutokea, maandiko yanasema kwamba kutakuwa na ukomo, yaani hiki kizazi hakitaweza kupita. Kwa hiyo ukomo tunaozungumzia, ndugu zangu, wewe na mimi tunapaswa kuelewa kwamba ni kizazi hiki kisichoweza kupita. Kizazi gani? Kizazi cha kwanza au kizazi cha mwisho? Ni kizazi cha mwisho. Kizazi cha kwanza au kizazi cha ukomo? Ni kizazi cha ukomo. Kwa kizazi cha mwisho hiki tunachoishi mimi na wewe ndugu zangu hakitapita, kwa sababu tunashuhudia mambo mengi yakitokea. Maandiko yanasema myaonapo hayo yote tambueni kwamba yu karibu mlangoni, au mtakapoona hayo yote tambueni kwamba kizazi hiki hakitapita. Kwa hiyo kuna ukomo ndugu zangu, bado Biblia inapatana na roho ya unabii kwamba kuna ukomo, Kuna ukomo, kuna ukomo. Na kizazi hiki ndugu zangu hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Hatutaweza kuvuka ukomo hata mambo yote ambayo yametabiriwa na maandiko matakatifu yatakapotimia. Ndugu zangu, tunaambiwa katika Oktoba 31 mwaka 2011 idadi ya wanadamu katika huu ulimwengu ilifikia bilioni 7, bilioni 7 katika mwaka 2011 kuelekea 2012 idadi ya watu katika ulimwengu ilifikia idadi ya watu bilioni 7. Na maandiko yanasema kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwanadamu mara ngapi? Mara ya pili. Watu walikuwa wakila, wakinywa na mambo mengine mengi, lakini vile vile tunaambiwa katika siku za Nuhu, kabla ya gharika, watu ambao walipotea katika maji, watu ambao waliangamia, idadi yao ilipata watu bilioni 7. Vile vile kama maandiko ambavyo yanasema itakavyokuwa siku, kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwanadamu mara ngapi? Mara ya pili. Unapoenda katika research mbalimbali, kama research ambayo unaiona mbele yako hapo, au watu tu ambao si Waadventista wa Sabato wanazungumza, wanasema kwamba kabla ya gharika tunaambiwa idadi ya watu walikuwa wamepata bilioni 7 katika huu ulimwengu. Swali linaulizwa hapo na majibu yako pale. Au hili gazeti linaitwa tu Answers, ni website ambayo inaitwa tu Answers. Unafika pale unauliza maswali, inaitwa majibu, unauliza maswali unapewa majibu yake. Wanasema how many people died in the flood of Noah's day? Tunaambiwa kwamba watu wangapi ambao walikufa katika gharika wakati wa siku za Nuhu. Wanasema idadi yake ilipata watu bilioni 7, na tunaambiwa sasa hivi ndugu zangu tuko zaidi ya watu bilioni 7. Tunaambiwa tena hiyo dondoo nyingine inasema kwamba dunia hii itakuwa tuna muda hadi mwaka 2030. Basi wanasema hivyo hao kwamba dunia iliweze kubakia kwa dunia itakuwa tuna miaka mwisho 2030. Zingatia mambo haya makuu ya msingi tunapenda kufunga somo letu la siku ya leo. Tunaambiwa kwamba kabla ya Nuhu kufika, kabla ya gharika kufika wakati wa Nuhu, cha kwanza idadi ya watu iliongezeka. Jambo la pili, kukatokea mabadiliko ya tabia ya nchi. Tutaangalia kwa wakati mwingine kadri Bwana atakapotupatia neema. Idadi ya watu iliongezeka, kukawa na mabadiliko ya tabia ya nchi, na mwisho siku mwisho au ukomo ukawa umefikia. Ndugu zangu, sasa hivi tunapozungumza mimi na wewe, kuanzia mwaka 2011 tayari idadi ya watu imeshavuka ile taa ya Nuhu, imeshavuka ile taa ya Nuhu. Alafu hapo hapo tunaambiwa tunaishi katika kipindi ambapo kuna mabadiliko ya tabia nchi. Huwezi kabisa ndugu zangu, unapozungumzia mabadiliko ya tabia nchi huwezi kabisa. Popote unapoenda Tanzania hii, kila nchi duniani wanajadili ajenda za mabadiliko ya tabia nchi. Vikao hivi vya mabadiliko ya tabia nchi, COP20 ngapi, zote hizo wanajadili swala hili janga zito la ulimwengu ambalo ni mabadiliko ya tabia nchi. Tulisoma pia katika Mathayo sura 24 tukaona tuko wapi? Tuko katika mstari wa 8 ambao ni mwanzo wa utungu. Unaposoma mstari wa 7 kuelekea mstari wa 8 tu, maandiko yanasema kwamba kutakuwa na njaa, kutakuwa na matetemeko ambayo ni majanga hayo ambayo ni mabadiliko ya tabia nchi, lakini vile vile kutakuwa na magonjwa. Dunia sasa hizi inakaa inajadili kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi, kuhusiana na magonjwa, kuhusiana na njaa za kiulimwengu. Kabla dunia haijatoa suluhisho lake, hebu tujue nini cha kufanya sisi watu wa Mungu. Tunaambiwa kwamba kile ambacho wanachosema watu hawa wenye akili wa duniani ndicho hicho ambacho Biblia inasema. Tutatazama pia tutaona, je, ni kweli wanachosema watu wa duniani ndicho hicho kinachosema na Biblia? Ukija kuiona tu hapo inafanana, ujue tuko mwisho wa wakati, kwa sababu watu wa dunia wote wanaokaa na kufikiria wanaona kwamba dunia hii haitabakia muda mrefu, dunia inapaswa ifanye mabadiliko, wanasema hivyo. Lakini kimsingi dunia hii haitafanya mabadiliko yoyote isipokuwa ukomo tayari umekwisha fikiwa. Ni kama gari imetembezwa, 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 sasa imechoka, imechoka, imechoka. Ndio dunia yetu ya sasa. Na dunia wanakaa wanatazama, wanaona kwamba dunia hii imekwisha fikia ukomo wake. Ndugu zangu, dunia hii ukomo wake ni miaka 6,000 baada ya dhambi. Baada ya dhambi dunia hii ukomo ni miaka mingapi? Miaka 6,000 tu, na mbinguni tutakaa miaka 1,000, ndipo turudi tena duniani kuishi milele. Watu hata nikiwaambia hiki kitu wanakifahamu, wanakisikia sana, lakini tutaona sasa katika miaka 6,000 ndugu zangu ya ukomo hii dunia tuko wapi leo katika hii miaka 6,000 tuko wapi? Maana ni rahisi kusema tupo dunia itakuwa na miaka 6,000 baada ya dhambi, miaka sawa. Tuko wapi sasa katika miaka hii 6,000? Utaona kwamba tuko mwishoni kabisa, na tutatazama, tutaangalia, utashangaa sana ndugu yangu. Naomba nikuachie homework, naomba nikuachie kazi ambayo unaweza kwenda kuifanya, alafu tutakapokutana tena kipindi kijacho utaweza kujua nini ambacho tutakachojifunza. Maana ukifanya hiyo homework kwa uzuri kabisa, kwa neema ya Mungu, kipindi kijacho itakuwa ni rahisi kulielewa somo ambalo tutakaokuwa tunajifunza. Naomba kasome Mambo ya Walawi sura 23 yote, iandike hiyo Mambo ya Walawi sura ya 23 yote, Alafu soma Pambano Kuu ukurasa wa 398 hadi ukurasa wa 401. Kisha angalia sikukuu saba zinazopatikana katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 23. Bwana tubariki, Bwana tusaidie sana kuweza kujenga mahusiano na Mungu kikamilifu katika kipindi hiki cha mwisho, kumpatia Mungu muda wa kutosha sana, kwa sababu huwezi kuwa rafiki wa Mungu kama unamnyima muda wa maombi, unamnyima muda wa kusoma neno lake, unamnyima muda wa tafakari. Tuweze kuwa marafiki wake kwa kufanya yale ambayo anayetuambia. Usalama pekee sio kufahamu matukio. Usalama pekee sio kujua vitu vingi sana ambavyo havitatusaidia chochote. Usalama pekee ni kujenga mahusiano na Mungu katika kipindi hiki cha mwisho. Tuweze kupiga magoti na kuomba. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tumeangalia mambo kadhaa Baba wa mbinguni, lakini bado hatujagusa hasa kile ambacho unahitaji tuweze kugusa katika siku ya leo. Tupatie tena neema yako katika kipindi kijacho, mimi pamoja na msikilizaji na wote tulioko hapa Baba wa mbinguni, kuweza kuelewa kwa undani kile ambacho unahitaji tuweze kukielewa. Masomo haya Baba yako ndani zaidi. Kwa muda huu mchache ambao tunapata kujifunza katika mitandao hii ya kijamii, muda hauwezi ukatosha kuelezea kile ambacho unahitaji kiweze kueleweka, lakini tafadhali tu kwa uchache huu wa mambo haya ambayo tunayozungumza inaweza kawa msingi kwetu kutusaidia kuweza kuelewa mpango wa ukombozi. Tupatie neema yako, tupatie nafasi kuweza kuwa na mikutano ambayo itakayotusaidia kujifunza kwa undani, kuweza kuwa na shule ambazo zitakazokuwa zinafundisha mambo haya kwa upana, hatimaye Kristo uweze kupendezwa na mambo haya na hatimaye Kristo aweze kutukuzwa katika maisha yetu. Tunajikabidhi kwako Baba, unafahamu sisi ni wadhaifu, unafahamu hatuwezi chochote isipokuwa wewe umetushikilia kwa mikono yako mitakatifu. Mbariki msikilizaji, linda familia zetu, tuandae kukutana na wewe, andaa timu itakayoweza kukusaidia kazi katika kipindi hiki cha mwisho, hatimaye shetani mwisho wa siku aweze kupondwa kichwa na Kristo aweze kuibuka mshindi. Tunaomba haya yote na kujikabidhi kwako kupitia jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, jina la thamani, jina kupita majina yote. Amen.